Hii leo ni episode ya saba ama kipindi cha saba ambacho kitazungumzia ukosefu wa ajira na madawa ya kulevya mintarafu ya uhusiano baina ya mambo haya mawili. Kwenye mizani ya moja, upande mmoja wa mizani kuna ukosefu wa ajira na upande mwingine wa mizani kuna madawa ya kulevya, kwa maana ya matumizi, kwa maana ya usambazaji, kwa maana ya uuzaji, kwa maana ya yote ambayo husiana na madawa ya kulevya. Na upande mwingine kuna ukosefu wa ajira ambao bila shaka nao pia una mikono yake mingi au una vyanzo vyake vingi pia kabisa. Kwa hivyo nawakaribisheni nyote hapa, tafadhalini tuanze mazungumzo. Kwako Nadia.
Asante sana, nimepokea. Mada imejieleza, mada imejieleza na nafasi ya ajira, mchango wake katika watu kujiingiza kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo kuna watu wana experience za kwamba walikosa ajira na wengi ambao tumezungumza nao hawa, miongoni mwa sababu zao kuu wamekuwa wakitoa kwamba ukosefu wa ajira umekuwa ukichangia sana watu kujiingiza katika madawa ya kulevya. Ingawa kuna mjumbe mmoja hapa tulipokuwa tukijadiliana kuhusu hii, aliibua hoja naye kwamba kuna wengine baada ya kupata hizo fedha, yani baada ya kuwa na ajira wakapata fedha za kutosha, pia nao ikawa sababu ya wao kuingia katika madawa ya kulevya. Lakini pia kuna watu ambao sio vizuri kuwataja, ambao walikuwemo kwenye taasisi hizi kwenye nafasi kubwa tu taasisi za kupambana na madawa ya kulevya, lakini baadaye na wao wakaja wakajiingiza katika biashara hii na baadaye pia wamekuja kuwa watumiaji na wao wa madawa haya ya kulevya. Tunaweza kuona kwa kiasi gani ajira inaweza kuchangia kuingia katika madawa ya kulevya inapokosekana, lakini pia mtu anapokuwa nayo inaweza kupelekea vile vile kufanya hivyo. Ingawa leo zaidi tunataka kutizama inavyokosekana vipi inaweza kuchangia. Kwa hiyo ningeomba nitoe nafasi kwa watu wengine wangeweza kuchangia, ikiwa bado tunaendelea kutafuta wengine na kuona vipi tunaweza tukalijadili kwa upana wake swala hili. Asante.
Asante dadangu Nadia. Bila shaka tulivyosema kwamba wakati watafuta wengine, lakini tunaweza pia kuzungumza sisi wenyewe tulopo hapa hivi sasa hapa. Khatib, je, una lipi la kusema kwa upande wako?
Kwa hakika kwanza assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah, ndugu yangu.
Kwa hakika ni mada ambayo iko wazi sana. Ningependelea sana nisikilize wenzangu nini wanasema kwanza, lakini bila shaka tupo wachache. Mada ni ukosefu wa ajira na madawa ya kulevya. Kiukweli tumeshuhudia namna ambavyo vijana wengi ambao wameingia kwenye madawa ya kulevya, wengi wao aidha walipata ushawishi kutokana na aidha ajira walizozifanya, mada ambayo tulishaizungumzia sana huku nyuma, ama kwa sababu hawakupata bahati ya kuwa na ajira, basi ilikuwa ni kama mwanya wa kuchomekewa ajira ambazo zinahusiana na madawa ya kulevya aidha au kutokana na msongo wa mawazo ambao mtu anaupata kwa kuwa hana ajira, basi anaweza akaingia kwenye madawa ya kulevya. Kama kuna jambo moja gumu sana tukiangalia hata sisi katika maisha yetu baada ya mtu kutoka masomoni kwa maana ya school, na hasa kwa umri wetu sisi, pengine huko nyuma ilikuwa kuingia kwenye vyuo ni ngumu, tulikuwa tunabakiwa na muda mgumu sana, wakati mwingine hata usingizi hauji, unawaza ajira, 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 unawaza what next, nimeshamaliza masomo naelekea wapi? Muda kama ule ni rahisi sana kuweza kushawishika kuingia kwenye madawa ya kulevya. Kwa mfano mimi mwenyewe nina ushuhuda, wakati nikiwa kwenye mapambano hayo baada ya kumaliza masomo, nilipata ajira za kujishikiza, lakini wakati nikijaribu kusubiria au kutafuta ajira zingine, katikati yake niliwahi kukumbwa na vishawishi miaka ile. Kujaribu, kuna mtu aliingia kati akijaribu kunishauri namna gani naweza nikaongeza kipato changu kutoka ile ajira ambayo nilikuwa nimejishikiza. Na kwa bahati mbaya sana, mawazo aliyokuja nayo yalikuwa ni mawazo ya kuingia kwenye madawa ya kulevya. Alikuwa ni mtu ambaye ni wa karibu na alikuwa akijua maisha yangu yalikuwa yanaendaje na aina ya kazi ambayo ilikuwa ni ya kujishikiza ambayo nilikuwa niko nayo. Alinichukua kwa hekima sana, Lakini baadaye nikaja nikagundua nilikuwa naelekea huko, nikaachana naye. Sasa najaribu kutizama kama angekuwa ni mtu mwingine au yale ambayo yanawatokezea wenzangu kama mimi, ilikuwa ni rahisi sana. Sasa bado unakuta ukosekanaji wa ajira linabakia kuwa ni tatizo. Serikali yenyewe inafahamu vijana wanavyokosa ajira, sio tu kwenye madawa, hata kwenye uhalifu mwingine ni rahisi kuingia, na ndio maana wakati mwingine tunakuwa imposed kwenye hata masuala ya michezo haya, lengo lake ni kujaribu kucontrol watu wasiingie kwenye vitendo vingine. Sasa kama ulivyo uhalifu mwingine, na huu uhalifu wa madawa ya kulevya ama kuingia kwenye kutumia madawa ya kulevya, basi ni moja ya changamoto ambayo inapatikana endapo patakuwa pana ukosefu wa ajira. Sasa kwa utangulizi huu naomba niwaachie wengine, lakini naomba niseme kwamba mazungumzo ya leo yanazungumzia kitu ambacho ni cha uhalisia kwamba ukosekanaji wa ajira huenda ukawa ni kichocheo, ni moja ya vichocheo vya kuingia kwenye madawa ya kulevya. Naomba nisimame hapa kwanza.
Haya, asante ndugu yangu Khatib kwa mchango wako na kwa ushuhuda pia ambao umetupa. Musa, una kauli gani bwana? Karibu sana.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi Sheikh Musa.
Salamu. Karibu sana Musa.
Sawa, kwangu mimi connection kidogo, network mbaya, lakini nitajitahidi kuzunguka zunguka hapa mnisikie. Upande wangu mimi nina story kidogo ya kusikitisha juu ya ukosefu wa ajira na kuendana na madawa ya kulevya. Hapa Stone Town mimi nashughulika na biashara za utalii, natengeneza bidhaa ambazo baadaye tunaziuza kwa watalii. Sasa miaka ya nyuma, miaka 10, 15 iliyopita, kuna mwenzetu mmoja ana dream sana za kwenda nje. Sasa tulikuwa tunafanya kazi pamoja, lakini yeye kwake ilikuwa kwamba changamoto kwamba maisha hayawezi kuyatengeneza hapa nyumbani. Kwa hiyo msongo wa mawazo na kutokuwa na focus ya kufanya kazi ilimfanya kwamba asiwe na ajira rasmi. Kwa hiyo akawa ni mtu wa kuzunguka zunguka. Kwa hiyo akaanza kutumia sasa madawa. Kwanza alianza kunywa pombe, alafu baadaye amejiingiza kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo wakati tunaendelea na biashara, huyu alikuwa na ajira na cha msingi alikuwa anategemea sana umpe pesa kidogo, anakupa matatizo yake kidogo hivi na hivi. Kwa hiyo kutokana na yeye kutokuamini ufanyaji wa kazi za hapa katika mji mkongwe ili aendeshe maisha yake, kwa sababu naye alikuwa anafanya uchoraji. Sasa bahati mbaya tumekuwa naye kwa kipindi kikubwa, sasa hivi totally manake amekuwa anaishi kwenye majaa. Sasa utaona kwamba mimi naunga mkono hii mada kwamba ni kweli ukosefu wa ajira unafanya watu kuingia katika madawa ya kulevya kwa watu ambao wenye focus ya muda mfupi ya kutaka kufanikiwa. Na ukitizama wengi ambao tunawachukua hapa kwenye vituo, ukiwasikiliza maelezo yao, wengi wanakuwa wanavunjika nguvu kwa sababu kipato ambacho tunachokipata akikijumuisha na kipato cha mtu ambacho aliokuwepo anaishi nchi za ughaibuni, utaona kwamba saa ingine kipato cha mwezi mmoja cha maisha ya ughaibuni inakuwa ni kipato cha mwaka mzima kwa huku kwetu. Sasa watu wengi wanataka kuishi katika mifumo angalau meke mtu anafanya kazi muda mfupi aone matokeo yake. Kwa hiyo mada yetu kweli inagusa kwa upande fulani kwamba ukosefu wa ajira, vijana wengi wanajikuta wanaanguka sasa katika madawa ya kulevya. Kwa hiyo Zanzibar hapa tatizo kubwa tulikuwa tunalo ni vijana kutokuwa na focus ya muda mrefu, yaani kufanya kazi kufikiria kama miaka 15 ijayo ndo mtu atafanikiwa, lakini wengi wetu tunaamini ni shortcut, ufanye kazi kwa sababu tunaigana, labda kisiwa chetu kidogo, kwa hiyo tunahisi kwamba ukifanya kazi unamtizama mwenzako kwa sababu tunaonana katika tukipita, kwa sababu kisiwa chetu ni kidogo. Kwa hiyo mtu ni rahisi kumtizama mwenzake akahisi kwamba ile ajira aliyokuwa nayo yeye haina kitu chochote. Kwa hiyo wengi wanaacha zile ajira, wanataka ajira maalum, manake ajira ambazo zitaleta kipato kikubwa kwa wakati mdogo. Kwa hiyo ni kweli tukitizama tunahisi kwamba ukosefu wa ajira Unapelekea watu wengi, yani vijana wengi kuingia katika madawa ya kulevya. Nahisi mchango wangu ni huo kwa leo.
Wallahi Maalim Musa, asante sana kabisa. Na katika hili umetaja nukta moja ambayo mi pia nitapenda nichangie. Umetaja hii nukta ya watu kuja huku Ulaya, kuja huku nje. Zamani ilikuwa ni nadra, inaitwa kuzamia. Maanake ilikuwa zamani njia pekee za kutoka hapo petu ilikuwa njia za meli. Kwa hivyo wengi waliokuwa wanazamia ni wale mabaharia, walikuwa wanapata nafasi ya baharia, alafu anakwenda Ugiriki, anajilipa, anashuka hapa tena meli anaenda katika sehemu nyingine. Sa hizi njia za kuingia Ulaya kwa sababu ya teknolojia na nini, watu wanatumia njia nyingine, kupanda ndege, wanapanda ndege bila shaka, na wengine wanapanda ndege mpaka nchi pengine, anafanya safari mpaka nchi fulani, akifika anafanya safari za miguu, miguu kwa miguu, nchi kwa nchi, mabondeni na misituni na milimani, mpaka anaingia nchi ambayo anataka kuingia. Inafanyika hiyo. Bahati mbaya sana ambayo nataka kuisema hapa ni kwamba kuna vijana wengi wa Kizanzibari wa kwetu ambao wameingia katika mkumbo huu wa kutafuta safari za lazima za kuja katika mataifa ya huku Ulaya, na wengine wameondoka na familia zao, wengine wameziacha familia zao nyumbani wakiamini kwamba wakija tu wakiingia Ulaya siku wakifika, basi baada ya mwezi mmoja wanahitajia atakuwa ashapata karatasi, na baada ya mwezi mmoja ashakuwa na ajira yake, ashakuwa na kibarua, ashaanza kutafuta pesa, ashapata kutengeneza maisha. Matokeo yake wanakumbana na mkwamo, wanakumbana na uhalisia wa huku Ulaya vile. Mimi nazungumzia kwa experience ya Ulaya, pengine walioko Marekani na Canada na kwingine wana experience, wana uzoefu mwingine wao, pengine hadithi zao nyingine. Vijana si vijana wachache, ni vijana wengi sana. La kusikitisha na uliona mimi pia ni kwamba katika hawa vijana, zamani ilikuwa tunaposema kijana tunakusudia mwanamme peke yake, tunamasudia vijana wa kiume ndio wanatoka. Sasa hizi ndugu zanguni, wanatoka vijana wa kike, wengine wamewalika ndoa zao ndio kwanza wameingia, wengine hawajaingia kwenye ndoa, wengine sijui vipi rabia labina, lakini wanakuja kurundikana katika makambi ya wakimbizi ya kutafuta maisha katika Ulaya. Ndoa zinavunjika, watoto wanapotea, kwa maana ya kusema kwamba katika malezi na kadhalika, kwa sababu mpaka vile kuingia katika mfumo wa maisha huku tuliko Ulaya, hasa kwa nchi ambazo kwa mfano kama Ujerumani au Ufaransa, wapi ambazo si nchi ambazo lugha zao tunazizungumza tangu mwanzo, angalau afadhali atakuwa Kiingereza ambayo pengine kidogo wanazungumza, lakini mpaka kuingia rasmi katika mfumo wa maisha kwa uchache kwa uchache inachukua watu mpaka miaka 10 kiasi mpaka kuweza kuingia katika mfumo rasmi, kuweza kubahatika pengine miaka 3 4 kuingia katika mfumo rasmi, ama kuishi katika maisha yenyewe nini, black market, black job, black everything, yani kila jambo la magendo la ujanja ujanja, wanaweza kuishi miaka yote, lakini unapotezaje maisha yako ambayo ushaanza, elimu yako ambayo ushaisoma, familia yako ambayo ushaijenga, watu wako ambao ushakuwa na mfumo wako wa maisha ambao ushakuwa nao, kwa kubahatisha miaka mingine 5 mpaka 10 ya kusaka sababu ya kuweza kuishi katika nchi za watu. Sasa huu kweli huu hausemwi sana. Sisi ambao tuliko Ulaya huu tuna tabia sisi tulioko Ulaya au tuliko mataifa haya magharibi ya kuto kuambia ndugu zetu maisha halisi ambayo tunaishi huku. Tunajenga picha kwa wenzetu kwamba tumeukata, tumekuja Ulaya tumeukata, na kwa hivyo walioko nyumbani wanapata tamaa kwamba yule kaondoka hapa bwana, tuko tunacheza pamoja bwana, tunaenda skuli pamoja bwana, tunaenda madrasa pamoja bwana, lakini saizi akija hapa anajua anatumbua tu, anaingia kwenye ATM anatoa mashine alia, akiingiza kadi mapesa yanatoka. Hatusemi ukweli bwana. Wengi wetu ni watu ambao tumenasa katika maisha, tumekwama kwa sababu ya madeni na kwa sababu ya mfumo wa maisha ulivyo huku. Ukishanasa ndio umeshanasa, ni shida sana kutoka. Ni kama hivyo tunazungumza kuhusu ndugu zetu watumiaji, tunazungumza hapa NDONGATALK, watumiaji wa unga. Kuna kunasa, kuna kunasa katika mitego ya madawa, kuna kunasa katika mitego kuingia katika maisha ya nje, yakiwa maisha ya Ulaya na maisha mataifa ya magharibi. Sasa haukweli huu huwa hausemwi. Matokeo yake ndugu zetu wanajenga matumaini kwamba Ulaya au mataifa ya magharibi au huko nje ni kuzuri tu, hakuna ubaya wowote ule, mpaka mtu anasema bora ningezaliwa paka mie Uingereza au Ujerumani kuliko kuzaliwa binadamu Afrika. Watu ambao wanadhani hivyo, wanaamini ukiingia tu katika mataifa wewe tayari hapo ushaukata wa maisha yako yashakaa sawa. Na katika hali kama hii tunajenga picha ambayo ni ya uongo, si ya ukweli kuhusu maisha ambayo tunaishi sisi wenyewe huku tunaoishi. Tunajengea wenzetu walioko nyumbani picha hiyo tofauti, na kwa sababu picha yenyewe tumejenga muda mrefu, hata anapotokezea mmoja akataka kusema ukweli haaminiki.
Anaambia mbona wewe hurudi? Wewe kama unasema maisha magumu, mbona hurudi? Lete mapesa hayo, lete simu hiyo, lete, unaagizwa vitu vya kuleta. Ukweli hausemi kama vile ulivyo. Na hii sasa tunapokuja kuhusisha matumizi au usambazaji wa madawa ya kulevya, matumizi ya madawa ya kulevya na uuzaji na kadhalika, kwa tamaa hiyo hiyo sasa, kwa tamaa hiyo ya kutengeneza maisha zaidi, wako pia vijana wetu, vijana wenzetu, ndugu zetu, tumetoka katika maisha yetu pamoja huko, maisha ya kawaida Zanzibar, wakija huku Ulaya wanakuwa ni sehemu ya wauzaji na wasambazaji wa madawa ya kulevya, ili kutengeneza maisha yawe rahisi, ili kuijenga picha ile kwamba mimi nimefanikiwa kimaisha. Na kufanya hivyo, athari yake ni kwamba unamfanya ndugu yako aliyoko Zanzibar, jirani yako aliyoko Zanzibar, aone njia mimi kutoka ni kupita njia ambayo kapita yeye huyu. Ipi ya kuchopoka hapa, ngenda zangu Ulaya, ngenda zangu Marekani, ngenda zangu ngenda wapi, ngenda wapi. Nyote matokeo yake mnaingia katika shimo moja, shimo la kupoteza kila kitu, kupoteza watu, kupoteza, na kama nilivyosema kwamba mimi huwa naita hapa Ulaya ni marriage breaker, manake ni kivunjaji ndoa. Ndoa nyingi zimesambaratika, nyingi zimesambaratika. Na ndugu zangu, msingi wa mwanzo kabisa wa ujenzi wa taifa ambalo ni imara ni familia, na familia huja kwa ndoa. Ikiwa ndoa imesambaratishwa kwa hali hii, kwa hii tunazungumzia kusambaratisha ambayo inatokezea hapa, maana yake ni kwamba tumesambaratisha ujenzi wa taifa, ujenzi wa jamii, ujenzi wa hicho ambacho tunaita mustakbali wetu. Na bora isambaratike katika hali ambapo mpo yote pamoja, mnaweza kuona, mnaweza kuwalea watoto wenu. Vipi kusambaratika kwenyewe? Ni kwamba ni kwa sababu umeondoka nyumbani, umekimbia majukumu yako, umewaacha watoto, umetupwa, au umekuja na watoto wako wote hapo. Mmoja mume kaenda kujilipua Uingereza, mke kaenda kujilipua Ujerumani, na hakuna mmoja ambaye anaweza kumtembelea mwenzake kwa sababu wote wamejilipua, hawana haki. Miaka 5, miaka 10, mama anakaa analea watoto peke yake, na huku baba anakaa anaenda kuzaa watoto wengine huko. Familia zinatupwa namna hiyo. Watoto wa Kizanzibari ambao utawakuta katika makambi wamejaa wakiwa hawana mwongozo wote wa maisha, ndugu zangu, ni wengi sana. Mimi huwa napata wakati mwingine kuwatembelea makambi katika baadhi ya nchi zilizopo karibu yangu hapa. Kusema kweli, jambo ambalo linatisha, na msingi wake ni huo tumezungumza mwanzo katika masuala ya ukosefu wa ajira au ajira ndogo au kutokutosheka na hali halisi ilivyo, na hiki ndio ambacho kinatukumba. Ningependa uchangie jambo hilo upande wangu. Kwako Nadia, mwongozaji mwenzangu hapa.
Nashukuru Mami, na mimi nilitaka kuchangia kidogo hapo kwamba kuna kitu kingine kimejitokeza, sio ukosefu wa ajira tu, lakini pia uchaguzi wa ajira au kutokuridhika na ile ajira. Natoa mfano, kuna mtu alikuwepo katika tume ya kurekebisha madawa, ni ofisa mkubwa sana tu, lakini aliamua kuresign, kuacha kazi ili aweze kufanya biashara ya madawa kulevya. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yeye hakukosa ajira, alikuwa na ajira ni nzuri tu, lakini kachagua hiyo ya kufanikiwa kwa maisha kwa haraka zaidi, pupa. Lakini pia mzungumzaji aliyepita nadhani Musa alizungumza kitu, labda kwa sababu tuko kwenye kisiwa, tuko sehemu ndogo, tunaonana, tunaigana, kwa hiyo tunaweza kujikuta kwamba pia nayo inachangia, sio kwamba tu kumekosekana ajira, lakini ile kuigana nayo ina nafasi katika kufanya watu wachague ajira. Kwa mfano, unaweza kumkuta mtu amefungua sehemu anauza urojo, ndio biashara katika biashara za vyakula maarufu Zanzibar, anauza urojo. Anaweza kufanya biashara ile pengine kwa wiki moja tu, anatokea mwingine atakuja kufungua karibu na pale ndani ya wiki moja hiyo. Sio kwamba labda huyu ameweka urojo, pengine mimi nikiweka juice watu wanaotaka juice watanunua kwangu, yaani kutafuta namna nyingine ile biashara iendelee kuwapo pale, badala yake atafanya biashara ambayo anafanya mwenzio. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unapata wateja 10, maanake wanaanza kugawana wateja, na mwingine anaona biashara inafanyika, naye anafungua. Hatimaye zile biashara zote zinakufa na wale vijana walikuwa wameajiriwa pale ajira zinapotea. Kwa hiyo kuna suala la pia la ubunifu. Alizungumza nadhani Musa kwamba mtu amesoma, ana kipaji kizuri na wenzio wanatafuta namna za kutoka hivi na hivi, na pengine naye alikuwa nao uwezo wa kufanya hivyo, lakini imani yake imeshindwa kufanya kwamba afanye kitu hapa hapa. Aliamini kwamba mpaka atoke ndo anaweza akafanyikiwa. Uwezo wake aliutilia mashaka, kipaji chake alikitilia mashaka, na ajira yake hakuiamini vile vile.
Matokeo yake ameenda kuingia katika hili janga la madawa ya kulevya. Mada ni nafasi, ukosefu wa ajira una nafasi gani katika hii? Lakini pia kumbe tumegundua kwamba hata wenye hizo ajira wanaweza kufanya mambo kama haya, maanake kutoka katika mstari kwa kutumia hizo hizo ajira zao wanaweza wakaingia katika madawa ya kulevya. Tuna mifano wenzetu au tumefanya nao kazi kwamba yeye alikuwa mwanamuziki akapata tenda akapata mapesa mengi, kwa hiyo ndo alipokuja kuingia kwenye madawa ya kulevya, na sio kwamba alikosa ajira ndo akaanza madawa ya kulevya. Yeye kaja kufanya madawa ya kulevya badala ya kuwa na ajira, ana pesa za kutosha, anaweza kuendesha maisha yake na familia yake. Kwa hiyo ni vitu vingi, kumbe ndani ya hii ajira tunakuta kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kupelekea watu kuingia katika madawa ya kulevya. Nimemwona hakimu hapa, anaona nimwachie nafasi, wao wanaweza kuwa na experience nzuri sana ya kuzungumza. Nilikuwa natamani mtu kutoka upande wao. Asante sana mama.
Asante. Kitali, upo juu tayari Kitali.
Asante tena sana babangu Mohamed, napenda kwanza kukushukuru kwa nafasi hii na kuandaa mijadala mizuri kama hii ambayo inaweza ikatusaidia wanajamii na kuwasaidia wengine, na shukrani sana kwa wote waliopo humu, kina kaka yangu Hilmi, asalamu alaikum na wengineo. Ni kweli nakubaliana sana na hii hoja iliyoko hapa, ukosefu wa ajira na madawa ya kulevya, kwamba sometimes pia kwamba ukosekanaji wa ajira umetupelekea watu kutumia madawa ya kulevya, na hii inatokana vipi? Kwamba kwa mifano iliyo hai, kwa mfano tu labda tuseme mimi nimemaliza labda chuo au nimemaliza kusomea taaluma fulani, alafu labda nikawa niko mtaani najaribu kuangalia uwezekaniko wa ajira, kila anachojaribu hichi anakuwa haipatikani kazi, hamna ajira, hamna nini. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukishinda labda kwenye vijiwe, kwenye nini. Kwa hiyo mtu unakuta labda ile msongo au mob psychology ambayo uko nayo imekufikisha wewe kwenye sehemu labda ulianza labda na sigara sigara, ukaona labda ukivuta at least unaweza ukapunguza labda ule msongo au ile kiu yako ya ajira, kwamba unaweza ukarefresh na kuignore hiyo ile pressure ambayo ilikuwepo ndani ya mwili kwamba ya kutafuta ajira, kwamba uweze kujikimu na kuachieve zile dream ambazo uko nazo, inakuwa inaenda tena kinyume kutokana na ile mob psychology ambayo unakutana nayo kwenye yale mazingira. Haya, hiyo ni moja kwamba hapo tayari ukosekanaji wa ajira umekupelekea tayari moja kwa moja kwenda wewe kuweza kutumia. Na pili, pia unaweza ukosekanaji wa ajira huo huo unaweza ukaifanya hii kama kazi, ukaanza kuwa kama supplier wa kuweza kufanya hii biashara, sababu unakutana na watu wengi wengi tu, unaona kama labda ni opportunity ambayo unaweza pia ukafanya na ukaenda kupata labda kipato na hii biashara ambayo labda inawahitaji sana watu ambao wenye utashutashi, ujanja ujanja wa kuweza kufanya, na uweza ukawa uko nayo na wewe mwenyewe pia uko na dream zako za kwamba how can I labda kupata hela ili kuweza kusolve baadhi ya changamoto ambazo uko nazo. Kwa hiyo pia na yenyewe hii ikakupelekea kwamba ukafanya kama biashara, lakini the end of the day mimi naamini kwamba mwonja damu huwa haishi kunyonya, kwamba the way unavyofanya mimi I must and I prove kwamba kuna most of people kwamba wamejaribu kufanya tu kama biashara bila kutumia, lakini the end of the day ni kwamba wametumia kwa sababu biashara ambayo pia ina changamoto kubwa. Kwa hiyo unapokutana na hizo changamoto inategemeana sasa kwamba ni mazingira gani, lakini most of people kwamba wamejaribu kufanya biashara kujinusuru, lakini wengi pia wameangamia kuwa watumiaji wa haya madawa ya kulevya. Ndio kwa namna nilivyojaribu kuelewa hii hoja hapa. Na pia sometimes pia hizi hizi ajira tunazosema ajira, na ni mifano ambayo imepea kutoka kutolewa hapa na baadhi ya wachangiaji ambao wametoka. Hizi ajira pia tulizonazo hazikizi pia, hazikizi sana, hazikizi haja majukumu ya familia. Unakuta labda ndoa wa kwanza, kwa hiyo kuna cha familia kubwa, kuna mabehewa mengi sana yanayokutegemea huko nyuma. Kwa hiyo mtu anaangalia labda anaweza akaongeza nini kama extra mile, kwa labda ndio opportunity labda ikatokea kama hiyo. Kwa hiyo mtu anapojiingiza nayo huko tayari either atakuwa mfanyabiashara, lakini ndo pale pale mimi nasema most of people waliowaona huku mara nyingi wamekuwa wauzaji, lakini pia wamekuwa wakiangamia kwenye dimbwi la utumiaji. Asante sana kaka Mohamed, mimi napenda niendelee kusikiliza, kujifunza, na nawashukuru sana kwa nafasi hii ulionipatia.
Naam, asante sana ndugu yangu Kitali, asante kwa kuwa kutupa mchango wako. Hakimu uko tayari?
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Karibu sana ndugu yangu Hakimu.
Nikienda moja kwa moja kwenye mada ni kwamba ukosefu wa ajira ni tatizo kubwa sana linalotukabili na ni njia mojawapo kubwa sana ambayo inapelekea watu wengi kuingia katika utumiaji, na hata baada ya kutoka basi ukosefu wa ajira unapelekea kuweza mtu kurudia tena kule kule. Sasa tukianza katika utumiaji wa kuingia kwa kukosa ajira ni kwamba kama aliyetangulia kusema hapo awali, mtu unakaa huko idle, hauna shughuli ya kufanya na una elimu yako, sababu tuna mifano hai kabisa. Kuna wenzetu Wamefanikiwa kusoma, wameenda mpaka vyuo, lakini mtaani huko wamekuja kurudi na kukutana na challenge za ukosefu wa ajira. Kile walichokisomea wanashindwa kukipractice. Wakati huo huo kuna issue ya usafirishaji kwa mtu ambaye kwa kuna sisi kuna program wanasema hii tunaita nini, punda. Yaani punda ni yule ambaye anachukua mzigo anatoa nchi moja anaenda anapeleka nchi nyingine kwa njia ya kumeza, unaona, ama wengine katika njia ya ubebaji, lakini njia ya kumeza ndio njia maarufu sana inayotumika. Unakuta kwamba kuchukua mzigo kwa mfano China au kutoa Tanzania kupeleka mpaka China, mtu ukifikisha mzigo unakuwa milioni 10. Ukiangalia mtaani hakuna kitu chochote unachokifanya, umeshangaika, ushahaso, ushasoma kindo kama hivyo. Kwa milioni 10 mtu unaona da, kwani kitu gani? Ngoja tu nifumbe nikaze roho niweze kwenda tu nipeleke. Umeona eh? Sasa ukishaenda kule kupeleka ndo kama hivyo, utapeleka mara ya kwanza, mara pili, mara ya tatu, automatically unaona ni issue ambayo inalipa, kwa sababu kila trip ukipata milioni 10 maisha yako mengine huko yanaendelea. Ile biashara hata kama familia yako inajua, hata kama wazazi wako wanajua na ndugu zako wengine, lakini madam kuna kiasi kinapatikana, basi kila mmoja anakuwa ile kazi anaibariki. Na hilo ndo tatizo ambalo tuko nalo. Wauzaji wa dawa za kulevya wanafahamika, lakini kwa kuwa wengi wetu hatuna shughuli za kufanya, hata katika familia zao wanasaidia hawa watu, wanasaidia familia zao, wanasaidia ndugu zao. Kwa hiyo inapelekea kwamba kuona kama yule mtu anafanya kitu sahihi tu, ingawa kuna watu wengine huku wanaumia. Lakini katika upande wa pili ni kwamba ambayo kwa yule ambaye umeshaingia sasa, umeshafanikiwa kutoka, unakuja kukutana na changamoto zile zile. Sasa hii inakuwa ni ugumu zaidi, kwa sababu tayari wewe jamii kwanza haikuamini. Kwa hiyo hata kama ulikuwa umeajiriwa sehemu, usitegemee kupata ajira kwa haraka haraka, kwa sababu tayari ile uaminifu kwako unakuwa haupo. Na kwa mifumo yetu ya serikali ya Zanzibar na taasisi zake, kuna sehemu ziko maalum kabisa. Kwa mfano najaribu kutoa kila siku kwamba mtu umeshaamua kuacha, unaamua bwana, mimi ngoja nikaisomee ile taaluma yangu ninayoitaka ili niweze kujiajiri mwenyewe ama kuajiriwa sehemu kupitia fani ya udereva. Lakini ukienda kwenye vyuo vile vya udereva, kwa makusudi kabisa wanasema wazi kabisa kwamba hauwezi kuajiriwa kwa kuwa uliwahi kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo inachangia sasa mtu kuweza kujua sasa hujui ufanye nini, na wakati fani yako ndio ukasomea udereva na kule unafika unakataliwa. Kwa hiyo hii stigma nayo inachangia kubwa sana, ina mchango mkubwa sana katika kuendeleza haya, yani kupunguza kasi haya mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Lakini kaka mkubwa aliyepita hapo amezungumza kabisa kwamba mtu unapokuwa tayari umeshaacha alafu upo tu idle, hauna unachofanya kitu chochote, kuna hali ya craving kwanza inakujia, na kwanza unakuwa una hamu ya kutaka kutumia, lakini sometimes kila ukiangalia unaona kila jambo kwako wewe gumu kulifikiria kwa hali ya kawaida. Kila ukifikiria huku unajikuta kwamba kama mtu umepanga unadaiwa kodi, huku una majukumu yako ya msingi unataka uyafanye, wengine kama hivyo, mtu una familia huku una nini, sasa unajikuta hauna cha kufanya, akili inakuwa inapata changamoto, na ngoja kwanza hebu nipoze machungu kwanza kwa kipindi hichi hapa, kumbe ndo usharudia tena hivyo. Na kibaya zaidi, serikali yetu imekuwa inaongea hili swala la ukosefu wa ajira katika hali ya kinadharia, hakuna mipango wala mikakati thabiti ya kuweza kusaidia hili kundi kubwa la watu ambao hawana ajira, kuanzia wale ambao hawajawahi kutumia na hata wale ambao waliotumia. Mtu anakushauri wewe uende ukaanzishe mradi wa kilimo, mifano hivyo, na bwana mtafute shamba, sijui muende mkalime mkanini, unakuta kwamba hauko na idea ya kilimo. Watu wa kilimo ni watu ambao kuna maeneo yao maalum, labda ya vijijini na mashamba, lakini mimi mtu wa mjini, ukija ukinipa idea ya kilimo nianze kulima mchicha, najiuliza mchicha huo utakuwa kwa muda gani? Wiki mbili, tutashughulika watu wangapi? Je, huo muda ninaotumia nitakuwa naishi vipi? Nitapata wapi pesa za kujikimu? Kwa mfano, natoa mfano huu wa kilimo kwa sababu katika soba yetu ya wapi hapa Kidimni ya serikali, Kuna mipango hiyo hapo ya kuweza kuwasaidia watu ambao wameacha dawa za kulevya kwa kuwatafutia shughuli za kufanya. Wameweka pale kilimo, wameweka pale ufugaji, lakini tukija uhalisia hasa wa maisha yetu sisi kama Zanzibari, sisi ni watu wa vilimo. Nani ambaye kalima kama kilimo kimemsaidia? Na ni mtu ambaye kazoea kutumia pesa kila siku, ndio kumwambia huyu aanze program za kilimo asubirie kitu baada ya miezi 3 kwa miezi 5, afu anaenda kupata hela, hela yenyewe ambayo haiwezi kumkizi matumizi yake hata kwa siku 3 4, ataitumia tu siku moja itaisha, kwa sababu unalima we mchicha, lakini ukienda sokoni nyewe mnaona fungu shilingi 600. Sasa bado tunaona changamoto ipo katika hili swala. Kwa hiyo mapambano yanazidi kuwa magumu katika hali ya wale ambao tayari sasa tumeshatoka, na sijui ni mikakati vile vile makusudi kwa wao majiant kuzidi kuendelea kufanya hizi business, lakini kiukweli kwamba ukosefu wa ajira ni tatizo kubwa kubwa sana, na ni njia moja kubwa inayopelekea watu kutumia, na wale ambao wameshaacha basi kuweza kurudia. Hata asiporudia katika utumiaji wa dawa za kulevya aina hii, hataenda kutumia aina nyingine, ama wengine inawapelekea katika vishawishi kama hivyo kuwa ma sex worker na kufanya shughuli ambazo mtu haukuzitarajia kuzifanya, ila kwa sababu tu hali imeshakuwa ngumu na hauna jinsi. Kwa hiyo wewe inabidi tu ufanye. Haiwezekani mtu anakuambia bwana, nisafirishie mzigo mimi hapa, ukiutoa hapa tu mpaka Dar es Salaam kunifikishia huu, mimi nakugea 50,000, nakugea 100,000. Ukiangalia huna hata 100 mfukoni, na kwani kitu gani bwana, ingawa ndio nimeshaacha, ingawa na nini, kwa sababu sinaziona mazingira, napata naenda napoza na peke. Roho inakataa kwamba da, hii kazi bwana haifai. Lakini sasa ukiangalia huna kitu, utafanyaje? Kwa hiyo yani inatakiwa mikakati thabiti zaidi ya kuweza kusaidia sasa ili swala kwa hawa. Mimi nadili sana kwa wale ambao tayari tumeshatoka, kwa hiyo tuweze kupata tena ile hope ya kuweza kurudi tena. Tunashukuru sana Brother Musa ameanzisha hichi kituo cha kuweza kusapoti watu, kuweza kutoa elimu ya mafunzo, masuala ya ujasiriamali, na tunafanya, yeye amefanya kwa lengo kubwa zaidi kwamba uchumi wa Zanzibar unaendana na utalii. Kwa hiyo zile bidhaa zote za kitalii pale anatoa yale mafunzo, lakini mpaka hivi sasa hakuja kuwa na msaada wowote wa kuweza yeye kusapotiwa kuanzia kwenye mamlaka hiyo inayopambana na dawa za kulevya, kuanzia katika idara za uwezeshaji, kuanzia katika wizara za vijana zinazohusika na haya mambo. Kwa hiyo tunaona kwamba bado vita ni kubwa sana ipo mbele yetu. Kwa sasa hivi ningependa niishie hapo, nitaendelea baadaye. Asante sana.
Asante sana sana kabisa ndugu yangu Hakim kwa mchango wako, na kama tulivyosema kwamba miongoni mwa faida za kuwepo wewe ni kwa sababu wewe uliuishi ulimwengu huo, kwa hivyo unaujua na umeutoka hasa, lakini unayaona hali halisi ilivyo na vipi unaweza kuhusisha na wenzako ambao bado wapo na ambao pia wametoka. Asante sana kabisa. Ndugu yangu Nabahan, kakangu Nabahan, wewe shapanda tayari hapa. Nabahan, karibu sana kabisa. Nilisema mwanzo kwamba wewe hakika asante ambaye ulishauri kwamba leo hii tuzungumzie mada hii, kwa bila shaka utakuwa una mengi ya kuzungumzia. Karibu sana.
Okay, asante. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi. Msolid, karibu.
Nashukuru sana. Kipindi kirefu sikuwa hewani na actually network ilikuwa inasumbua. Kwa hiyo sikusikia michango ya wenzangu hasa imegusia maeneo yepi, lakini kwa vile mada naelewa, labda tena mimi niogelee kwa kile ambacho nakielewa. Inaweza kuwa pengine wenzangu amekigusia, kwa hiyo kama nafanya repetition itakuwa ndo nakazia. Kiukweli swala la ajira ni swala pana na lina uhusiano wa moja kwa moja na matumizi haya ya madawa ya kulevya hasa kwa rika ya vijana. Tunajua kwamba vijana siku zote wanapofikia ule umri wa kwamba na wao wanatakiwa wajitegemee, matarajio yao yanakuwa ni kwamba wanatarajia kwamba watapata kazi au watapata vibarua kwa ajili ya kuongeza kipato chao na kuendesha maisha yao. Lakini tunajua kwamba tatizo la ajira ni la karibuni dunia nzima. Sasa serikali zetu hizi zinatakiwa ziandae mipango thabiti ambayo itaweza kuwasaidia hawa vijana kuepukana na hii changamoto ya kukosa ajira.
Ninapozungumzia changamoto ya kukosa ajira simaanishi kwa maana ile ajira ya serikali, no. Namaanisha kwamba wao waweze kujiajiri either au ima kujiajiri wao wenyewe au kuajiriwa na taasisi hata za private, si lazima iwe serikali. Sasa kwa kuwa bado kwenye eneo hili halijaweza kupatiwa marubaini wake, tumekuwa tukishuhudia vijana kila siku wana drop kutoka vyuo, kutoka shule hizi, kutoka baada ya kufikisha au baada ya kupata zile elimu zao za lazima. Kila mwaka tunapata ongezeko la vijana ambao wanakuwepo mtaani na mwisho wa siku wanakuwa hawana shughuli za kufanya. Sasa kitendo cha kwamba kijana, maana siku zote tukimzungumza kijana, maana tunamzungumzia mtu ambaye yuko powerful na anakuwa na mawazo ambayo tuseme mawazo yake yanakuwa yako tofauti sana, yani ni mtu ambaye haogopi, ni mtu wa kutake risk. Sasa ukiplus na kwamba ana changamoto ya kutokuwa na kazi, kwa maana huyo anakuwa ni mtu rahisi sana kurubunika au kujiengage kwenye masuala mazima, ima kwa yeye kama pusha, kwa maana kwamba yeye anafanya hiyo biashara, au kuingizwa kwenye vishawishi vya matumizi pia. Kwa hiyo mara nyingi unakuta vijana wanakuwa hawana shughuli za kufanya, wanajikusanya kwenye vijiwe. Sasa kupitia hivi vijiwe ndio inakuwa chachu sasa, au ndio chanzo cha vijana kushawishiana kwenye haya masuala mazima ya matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo mimi naweza nikaizungumza hii kwamba ajira au ukosefu wa ajira una role kubwa au inachangia sana vijana kujiinvolve au kujihusisha na masuala mazima ya madawa ya kulevya. Labda ningeishia hapo nikaangalia watu wanavyochangia na mimi pengine naweza nikapata mchango mwingine kuongezea hiki ambacho wenzangu wanakiongelea. Asante Sheikh Mohamed.
Asante sana kabisa kakangu Nabahan kwa mchango wako. Naona hapa mwalimu umepanda na langu Aika na kakaangu Sudi, lakini naomba kwanza tumkaribishe dadangu Aika. Aika, karibu sana Aika.
Ai, asante, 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 asante kakaangu. Kwanza za siku nyingi.
Tunashukuru Mungu si haba, tunashukuru sana alhamdulillah, siku nyingi sana kuna pia.
Happy New Year. Okay, kwa kweli hatujaongea siku nyingi.
Karibu sana. Naam.
Kwanza nilikuwa nataka niwe msikilizaji ili nijifunze sana, niwapongeze kwa hizi mada nzuri, lakini labda niseme tu kidogo ukosefu wa ajira na madawa ya kulevya. Unajua, I think vingine inatokana pia na mentality. Ukiangalia ukisikiliza stories za wengi ambao wamejikuta wameingia kwenye madawa ya kulevya, na hapa naongelea wale ambao wanavuta, ambao tumia hawa ni victims. Wengi utakuta kuna zile pressure pia kwamba katoka chuo labda kaingia mtaani, mzazi ana expect kwamba kwa sababu nimekusomesha then definitely utapata kazi, yani anataka kuone na kazi na mafanikio as fast as possible. Mtu anajikuta kwamba anaingia kwenye ile kwamba ngoja nitumie labda madawa ya kulevya kwa sababu somehow yananifanya ni sahau kitu gani ambacho the stress ninayopitia. Lakini Uncle Ghassani, labda mimi niseme tu kidogo kama inputs zangu. Kuna mtu ameongelea kuhusiana na serikali kama I stand to be corrected kama nitakuwa sikumuelewa vizuri, kuhusu serikali kutengeneza ajira. So kwanza nimependa mchango wake, lakini niongeze kwamba sio tu kutengeneza ajira, natamani kwamba serikali ifike sehemu ambayo itapunguza zile kodi na mihangaiko na process ndefu sana ambazo zipo kwenye mtu akiwa anataka kujiajiri au kuanzisha biashara yake, kwa sababu I don't know how sheria za Zanzibar zipo, na naweza nikasema kwamba at least kwa wale wachache ambao I once worked nao wakiwa Zanzibar, sio kufungua kampuni, kufungua biashara, their process kidogo unaiona kwamba iko clear, lakini ukija kwa huu upande wa kwetu sisi unakuta kwamba the process kwanza ni ndefu sana, mbili, kuna a lot of payments ambazo in real sense kijana ambaye tunasema katoka chuo hajapata support yoyote ya mzazi wala hajapokea mikopo ambayo iko allocated kwa vijana ambao we all know kuna na kupendeleana, Inakuwa ngumu sana kwake kumwambia kwamba unatakiwa ulipe hizi costs zote, hizi fees zote, upitie hizi process zote ili uweze ukajiajiri. So wakati tuna angalia namna gani ambavyo na serikali siku hizi inatukumbusha kwamba haiwezi kutuajiri wote, lakini I think tuongeze nguvu zaidi kwenye kuiambia serikali kwamba the processes za mtu hata kujiajiri ni ngumu sana, lakini huwezi kusema utasolve tatizo la ajira kama hujaipa private sector pamoja na NGO umuhimu na hujaipunguzie ile burden, kwa sababu you all know kwamba hizi sekta mbili at least zinaisaidia serikali kuajiri watu. Kwa hiyo yeah, lakini kingine labda cha kumalizia, again sijui kwa upande wa Zanzibar, lakini kwa upande wa bara, kitu kingine ambacho ni shida zaidi kwenye mapambano ya dawa za kulevya ni kimoja tu ambacho kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia ni kwamba process ile ya mtu aliyekamatwa na madawa ya kulevya akawekwa ndani mpaka akaja kuhukumiwa, for some reason sielewi kwa nini huwa mlolongo unakuwa mrefu sana wakati tunasema huyu mtu amekutwa na madawa ya kulevya red handed. Unategemea kwamba kesi yake huyu mtu itachukua less than miezi 6, lakini unashangaa mtu anakaa mahabusu miaka 3, anakuja kuhukumiwa amekaa miaka 5 kwa drugs ambazo amekutwa nazo na vidhibiti vinavyo. Kwa hiyo you can see, yani hapo katikati kuna rushwa, kuna nini. Kwa hiyo it goes back to jitihada zote za kusema tunapambana na drugs, ni kama vile tunasema tunapambana na wale victims ambao ni mateja, lakini wale ambao, I'm sorry to use that mateja word, lakini wale ambao ni suppliers, utaona kuna namna fulani hivi ambayo system sio kwa siwezi kusema sana watu wanawalinda, lakini the whole system inawalinda, kwa sababu pale unapo prolong kesi iende miaka 5 4, upelelezi haujakamilika, lazima kuna elements za rushwa. So uncle, ya kwangu mimi ni hayo tu.
Asante sana sana kabisa dadangu Aika, asante kwa mchango wako na kushukuru sana sana kabisa, na bila shaka kadri ambavyo unaendelea kusikiliza mengine pia najua utapata mengine ya kutuchangia, lakini hii nukta ambayo umezungumza ya namna ambavyo hizi kesi zinakwenda na mikono ya sheria ilivyo, ilikuwa ni mada zetu katika vipindi hivi vilivyopita nyuma, episode 5 and 6 tulizungumzia kuhusu mifumo ya kisheria, taasisi za kisheria zinavyochangia zenyewe ama kudhibiti au kuendeleza, na tulipata mifano mingi. Bahati nzuri kwa upande wa Zanzibar tulipata watu wa mamlaka yenyewe ya udhibiti na wakatueleza, walitueleza na tukapatia maswali yao, lakini kwa hakika ni kweli kuna matomotomo mengi sana kabisa katika mifumo yetu.
Naam, Sheikh Mohamed.
Na vile upo tayari Hilmi? Naam, karibu Hilmi.
Niko tayari.
Karibu tafadhali, karibu sana, karibu sana.
Okay, asante. Mimi nafikiri nitachangia kwa kidogo sana kwa sababu nafikiri mengi mazuri yameshachangiwa hapo na wazungumzaji ambao wametangulia. Mimi nitaegemea zaidi kwenye hili la ukosefu wa ajira na labda jicho langu taangaza zaidi kwenye mamlaka ambazo zipo nyumbani. Kwa maoni yangu, namna ambavyo wameshindwa kuidhibiti hali ya uingiaji wa watu nchini, na ukitizama Zanzibar ni visiwa na ni visiwa vidogo ambavyo unaweza kabisa kukisia kwa macho yako tu kusema kwamba hapa labda ni watu idadi watu fulani wakiingia, maana yake hali itakuwa ni mbaya. Na nafikiri hapa tulipo sasa hivi kulingana na miundo mbinu ya nchi yetu ni kwamba tumeshazidiwa, na sijui kama serikali imepanga vipi kulitazama hili kwamba nchi wanaingia watu bila ya mpangilio maalum, bila ya kuwajua ni idadi gani wapo, kwa sababu ni hatari ambayo inaikabili nchi yetu, na ndio maana ikawa kuna hili tatizo la ukosefu wa ajira, ni kwamba hakuna chombo ambacho kinadhibiti au kinakagua uingiaji wa watu na kiasi kwamba wakaweza kujua wao kama serikali wale watu watawapa huduma gani ambayo itakuwa nastahiki kwa wakati ambao watakuwa wapo Zanzibar, iwe wanaishi au wanakuja matembezi au kwa lolote lile, kwa sababu kama huwezi kujua utaratibu wa watu wanavyoingia, huwezi kulimiti hali hiyo. Maana yake ni kwamba wale watu watashindwa kupata huduma zile za kijamii kama ambavyo inapaswa wapate katika nchi au katika miji ambao watu wanadhibiti Uingiaji wa watu na wanaingia watu kwa utaratibu maalum. Sasa hili linaathiri nchi yetu moja kwa moja katika hili suala la ajira. Kwa nafikiri mimi ningetizama hapo kwa kifupi tu, ningeliomba sana mamlaka lilitazame sana hili suala la uingiaji wa watu, na uingiaji wao uwe ni uingiaji wenye kuwa takwimu zake ziko wazi, zinafahamika, alafu na wao wenyewe watueleze sisi kama serikali miundombinu yetu ambayo tumeitengeneza ambayo ipo kuanzia labda kwenye mambo ya huduma za afya, za kielimu na mengineyo muhimu ya lazima watueleze kwamba tunaweza kuhudumia watu milioni 2 kwa wakati mmoja, alafu wao watuambie mpaka sasa watu ambao wapo Zanzibar wanaishi labda ni milioni 1.5. Kwa hiyo bado watuambie kwamba tunao nafasi ya kupokea watu 500,000 zaidi. Hili jambo ni muhimu sana na kwetu halipo, na nafikiri hapa pana hatari kubwa sana, kwa sababu kumekuwa kuna matukio sio tu ya watu kukosa ajira, mpaka ya uhalifu. Kwa hiyo kuna hasara kubwa sana inapatikana katika hili, watu kukosa ajira, uhalifu, watu kuingia kwenye madawa na mambo ya uasharati na mengine mengi. Naomba niishie hapo kwa sasa, asante.
Naam, asante sana ndugu yangu Hilmi, nakushukuru sana sana kabisa kwa mchango wako. Na Khatibu, uliinua mkono pia kabla sijamruhusu Hilmi kuzungumza.
Naam, sijui mnanisikia hapo. Mawasiliano leo sio mazuri Zanzibar.
Tunakusikia pia, tunakusikia mpaka saizi, tunakusikia vizuri.
Kwa hakika naona tunaendelea vizuri na kila mmoja alivyoifahamu hii mada, lakini sote tunazungumzia kitu kimoja cha namna ambavyo ukosefu wa ajira na madawa ya kulevya. Hapa tutakuwa tumepata kutanua mawazo baada ya watu wengi kuchangia, lakini tuje kwenye sehemu ya msingi ni kwamba kijana anapokosa ajira kama nani ndugu yetu hapa nani Hilmi amezungumzia mifumo ya serikali ingawa ilikuwa inaonekana kana kwamba kuna wizi wa ajira labda, kama sikumfahamu vizuri anisamehe sana, lakini kana kwamba kuongezeka kwa watu ndiyo sababu ya kukosa ajira. Nafikiria amezungumzia tatizo juu ya tatizo, ingawa nadhani tusiende huko kwanza, kwa sababu kuna mambo ya msingi zaidi ya system, namna ambavyo inatengeneza ajira, system namna ambavyo inasapoti wenye kutengeneza ajira, kama alivyozungumza dada yetu hapa Aika kwamba serikali ijaribu kuwasapoti hata hawa pengine wawekezaji ama wawekezaji binafsi ambao wanajaribu nao kuliondosha ama kulipunguza hili tatizo la ajira, kwamba lingeweza kusaidia kuondokana na hili tatizo la ukosefu wa ajira ambalo kwa namna moja au nyingine linapelekea vijana kuingia kwenye madawa ya kulevya. Na bahani kaka yetu Kitali aliongelea kwamba kijana anapokosa ajira anakimbilia kwenye vijiwe. Kwenye vijiwe kuna mambo mengi, kwenye vijiwe kuna njia za mkato mkato nyingi zinaelezwa, mambo ya kutumia madawa na ni ulevi na mambo mengine. Kwa vile bado nafikiria tuchangie namna gani tunaweza tukaongeza ajira ili kuwaokoa vijana ama kujiokoa, maana na sisi bado tuko kwenye ujana na ajira ndo hizo. Wengi tuna ajira binafsi, ajira ambazo hazina uhakika, leo unayo, kesho huna. Unafika mahali unachanganyikiwa. Sometime unakuwa una ajira nzuri, baadaye inakuja kukutoka, unakuwa una ajira mbaya au huna kabisa. Tabani unaweza ukaendelea kwenye madawa ya kulevya pia. Naomba niishie hapa kwa ufupi.
Haya, asante sana kabisa. Nadia, ndio umewasha mic yako, tafadhali zungumza.
Naam, asante Mohamed. Mimi nimesikiliza kwa makini wachangiaji
Eh, Khatib, zima mic yako. Sio Khatib, zima ya, asante.
wachangiaji.
Endelea Nadia, endelea Nadia, endelea.
Asante. Nimekuwa nikisikiliza na kufuatilia, nitajaribu kusaidia kidogo kuweka sawa kwa masuala ambayo yameibuka ibuka kwa kupitia kwa wachangiaji. Pengine kuna mambo watataka kusikia, lakini mengine of course na sisi tunakuwa tunapata misaada pia kutoka kwenye taasisi husika. Labda nimsaidie dada yetu Aika hapa, alizungumza pointi nzuri sana kwamba kuna mifumo iliyokuwepo ya serikali haisaidii hata private sector kuweza kupunguza huu mzigo mzito wa ajira ambao umeielemea serikali. Hilo ni wazi kabisa. Mimi nitatoa mfano. Kwa mfano Yeye amesema Zanzibar kidogo kuna wepesi wa kuanzisha biashara, wa kuanzisha nini. Sisemi ni uongo, lakini haiko hivyo unavyofikiria. Bado pana ugumu, na kwa sababu nimekutumia kwenye message la kama utaona. Mimi na mfano hai, mimi mume wangu amefungua pharmacy. Kwenye pharmacy ameajiri vijana ambao wametoka chuo cha afya, wamesomea mambo ya pharmacy na nini, ambao bado hawajapata ajira serikalini. Yeye anasaidia, utasema anasaidia bila shaka kwa sababu anawalipa, lakini na wewe wanafanyia kazi, lakini pia anasaidia tukizungumza swala la kupunguza mzigo kwenye serikali. Kwa hiyo unakuta kwenye pharmacy moja tu tulikaa kwa kuhesabu, tunalipa kodi 15, kodi 15. Pharmacy ndogo, sio kubwa, maanake kusema kwamba like a huge mall au supermarket au mini market, ni kiduka tu cha mlango mmoja, lakini tulikaa tukazihesabu kodi zile ambazo unalipia zinafika kodi, sio zinafika, ni 15 tulizipata. Kwa hiyo sasa unakuta ule uwepesi unaosema hauonekani, kwa sababu hapo unalipa kodi 15, lakini katika wakati huo huo wewe unatakiwa utoe, kuna sasa hivi kwamba risiti lazima iwe electronic. Kwa hiyo ile pia nayo wewe inakuingizia cost. Sasa angalia kama ni dawa, ni matumizi ya lazima, manake sio kama vitu vya luxury, ni dawa. Mnyonge ambaye amekosa dawa katika hospitali kuu au katika vituo vya madawa atarudi hapa auziwe Panadol, atakuja na 500 yake. Wewe sasa huwezi tena kumuuzia 500 Panadol kwa sababu kuna kifuko unalipia, kuna kodi unalipia, kuna na risiti sasa ya electronic ambayo utatakiwa unailipia. Kwa hiyo unakwenda mwisho wa siku, mzunguko huu wote unaokwenda bado unakwenda kurudi kwa mwananchi wa chini, mzigo huu wote unakwenda kumwelemea yeye. Swala jingine tumezungumzwa kuhusu kuwezeshwa. Serikali inasema haina uwezo wa kuajiri vijana wote, kwa hiyo watu watengeneze ajira, au wanaweza kuambiwa watu wajitengeneze kwenye vikundi, halafu serikali itatoa fedha watu waendeleze hiyo miradi. Watu wanakusanywa kwenye vikundi, miradi inayotolewa ni miradi ambayo serikali imeshajipanga nayo. Tuseme kama sasa hivi kuna uchumi wa blue policy, wataitwa watu watakabidhiwa boti, mnaambiwa mjiorganize, mtakabidhiwa boti. Nazungumza hizo fact maanake tunao watu katika hao tunaofanya nao kazi au ambao wameathirika na wameacha kutumia madawa, ndio tunafanya nao hizo process. Kwa hiyo wanaambiwa jiorganize, wanakusanya boti. Hakuna mwenye experience ya uvuvi, hakuna anayejua soko akimaliza kuvua atapata wapi. Kikundi pengine kina watu 35. Hatujafika uvuvi wa kusema kwamba tunavua halafu hao wote watakuja kugawana, waweze kila mtu anaondoka pale kwa siku amepata chochote, lakini pia uhakika wa soko wa kile walichokwenda kukihangaikia kule baharini haujulikani. Kwa hiyo unakuta kuna mifumo ambayo inazungumzwa ni ya kusadikika zaidi kuliko ya kutekelezeka. Mimi niliwahi kuwa na duka, mnajua ambao niko nao karibu, nakwenda kulipa leseni, inatizamwa leseni, utaratibu wa manispaa. Mimi niliuliza, sio kwamba nakwenda kibubusa. Wao wanatakiwa utaratibu ulivyo kiofisi, wanakuja wao wanapopeleka maombi ya leseni wafanye survey ya biashara yako kwamba kweli ni ya kihalali, iko wapi na kapitali yako ni vipi na vipi utaendesha business yako, kwa sababu wewe unakuwa ni tutasema niseme kwa lugha nyepesi, ni kama bosi wao. Uwepo wako wewe kufanya kwao biashara ndio kuendeshwa kwa ofisi zao. Kwa hiyo wao wanatakiwa wakusaidie wewe ili uweze kuendeleza biashara yako na uweze kulipa malipo na hizo kodi na kila kitu kinachotakiwa. Kwa hiyo unakwenda pale, mimi la tuseme mwaka jana nimelipa, kwa hiyo leseni yangu imekwisha, napokwenda kulipa nakwenda na leseni yangu ya mwaka jana kwa ajili ya kulipia mwaka huu. Wanachokuuliza pale pale, unafanya biashara gani? Kwa hiyo wewe ukisema kweli, ukisema uongo, basi wanaangalia mwaka jana ulilipa kiasi gani. Kama ulilipa 200,000 kwa mwezi mwaka jana, mara hiyo watakwambia 300,000. Hawajui kama biashara yako imekuwa, kama imekufa njiani. Hapo kuna masuala ya kupata loss, maanake biashara nazo zinakwenda kwa season. Unakaa muda mrefu, unalipia umeme, unalipa wafanyakazi, lakini wewe bado unatakiwa leseni ukalipe pale pale. Hawaangalii vitu hivyo. Au mtu kusema, mimi niliwahi kuzungumza nao, kama mnataka kweli kuwasaidia vijana, Mtu anakuja na mtaji wake, ana milioni 2. Ukisikia milioni 2 kwa kijana unaona pesa kubwa, atasema nataka kufungua duka. Milioni 1 pengine na nusu ishakwenda kwenye kodi moja ya manispaa, hajalipia kodi ya usafi, kama jengo kwa kodi, hajalipia jengo, kama ana biashara sasa anataka kuingiza, hajanunua mzigo, hajatia umeme. Kwa hiyo unakuta mnawakusanya watu vikundi, mnasema watapewa milioni 2 2 wakafanye miradi alafu warudishe, halafu hawarudi, mnasema kwamba watu hawajarudisha pesa, kwa hiyo hawawezi kukopeshwa pesa nyingine, vijana hawasaidiliki na mambo kama hayo. Lakini ukweli ni kwamba hakuna mazingira ambayo wanaweza kuwafanya wao wakajikwamua. Serikali haina ajira, uwezo wa kuajiri wote, ingawa mifumo iliyokuwepo inatengenezwa mifumo ya kama kwamba wanaweza kuajiri wote, lakini kiuhalisia ni kwamba hawawezi. Je, hawa wanaoweza wanasaidiwa vipi ili waweze? Nao hakuna namna za kusaidiwa ili hawa watu wakaweza kuwasaidia kuzalisha ajira nyingine. Unamwambia mtu tu fursa zipo za uchumi wa bluu, nenda na hivi. Sibezi, sikusudii kudharau sera ya uchumi wa bluu, lakini nikiangalia kwenye utekelezaji naiona kama iko ngumu kulikoni na inavyozungumzwa. Asante, naomba niishie hapo kwa sasa, watu wengine waweze kuchangia. Asante mwalimu.
Asante sana sana kabisa dadangu Nadia. Na bahari unawasha, lakini nimemuona kaka yetu hapa Juma Zidi Kheri ameungana na sisi. Bwana Juma, karibu sana sana kabisa, au sie?
Asante sana, asante sana.
Ah, ndio, asante asante asante, karibu sana kabisa, tunakukaribisha sana kabisa. Baada ya muda kidogo, tuseme baada ya kuzungumza na Bahani, alafu tutakuwa na zamu yako, asante yako.
Inshallah, inshallah.
Asante Junaid, pia karibu sana eh. Haya, na Bahari karibu, alafu baadaye atakwenda Bwana Juma.
Kweli mada yetu imekuwa kidogo kama ya uchokozi hivi. Mada yetu ilikuwa inahusiana na masuala ya ajira na madawa ya kulevya, ni uhusiano uliokuwepo kati ya hivi vitu viwili, na hii haitaki tochi. Haitaki tochi kwa maana kwamba tunajua kwamba ukiangalia statistics kwa maana data, utaona kwamba vijana wengi ambao wamejiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, basi unaweza ukakuta kwamba hawakuwa na shughuli za kufanya. Mara nyingi utakuta wako hivyo, ukiacha wale wachache, kwa sababu sitaki kusema kwamba ni only factor inayowaingiza watu kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Tumeshasikia michango ya watu wengi wakizungumzia kuhusu hili kwamba factor ni nyingi, lakini kama tutaangalia statistics, basi utakuta vijana wengi ni kwamba wamekosa shughuli za kufanya. Hili liko wazi. Mimi binafsi nina ndugu zangu ambao wengine bado wako kwenye haya matumizi ya madawa, na ukimwangalia ni wale watu ambao hawajui akiamka anafanya shughuli gani. Kwa hiyo mwisho wa siku anaomba kwa ndugu zake, anaomba kwa marafiki zake, lakini hii hali ya kuomba hakuna mtu anaitaka. Kwa hiyo mwisho mnamkataa. Kwa hiyo leo atapata, kesho hapati, hivyo mpaka na binadamu sote tunajua lazima akidhi mahitaji yake. Sasa kama anashindwa kukidhi mahitaji yake, hasa haya ambayo tunasema mahitaji ya lazima, basi atatafuta namna nyingine. Kwa hiyo namna nyingine ni hiyo sasa, kupata ushauri mbaya kupitia kwa wale peer groups. Ndo nikanazungumzia sehemu kuu ambazo wanapata hivi vishawishi au wanapata hizo lessons za kujiingiza kwenye haya matumizi ya madawa ni kupitia vijiwe. Ndo sehemu ambazo watu wanapashana kule taarifa, wanapeana issues zilizokuwepo kwenye mtaa, issues zilizokuwepo kwenye jamii, hata wizi. Kwa hiyo maovu mengi yanaanzia hapo, hata ile kuanza kuzoeshwa, unaanza kuvuta sigara, sigara, mwisho unaanza kuingia kwenye bangi, bangi ile unaambiwa kwamba hapana, hii bado ndogo. Kwa hiyo unakwenda mpaka unajikuta sasa unatumia madawa kabisa ya kulevya. Kwa hiyo most wako kwenye maeneo hayo. Lakini sasa tukija kwenye hili swala la ajira, inabidi kwa sababu hatuwezi kujadili sana swala la matumizi ya madawa ya kulevya na ajira. Hiki kitu kiko wazi kwamba kama hapatakuwa na shughuli ya kufanya, binadamu hawezi kutulia, atatafuta tu njia mbadala. Sasa shida inakuja, serikali inajiandaaje kucontrol hii hali? Hilmi alizungumzia kwamba kuna swala la Zanzibar kuruhusu kuingia watu kwa wingi bila ya kucontrol, bila ya kujiwekea limit. Hiyo ni factor kwa sababu unakuta competition ya ajira inakuwa kubwa.
Hata wale ambao tuseme wametoka vyuo wakija huku wanatarajia kwamba mimi nimesoma, pengine zitokezea fursa za ajira, niombe niweze na mimi kuwa na maisha yangu. Lakini sasa unapokuwa hakuna control, watu wanaingia kutoka sehemu tofauti. Kwa mfano hii sekta ya utalii tu tukitizama, tunaambiwa Zanzibar hawapendi kufanya kazi za shughuli za utalii, lakini si kweli au sio kihivyo kwamba hawapendi. Wengine wanapenda, lakini hawezi kucompete. Unaweza kukuta kuna watu from Kenya, kuna watu from South Africa. Mimi nimeshuhudia sasa, nilifanya kazi nilikuwa na wateja kutoka DHU, ilikuwa from South Africa. Kwa hiyo unakuta watu wanatoka pande tofauti tofauti, na ndo dunia ilivyo, huwezi kuwazuia watu, ni globalization. Lakini sasa tengeneza policy ambayo hizi policy ziwe madhubuti kuweza kucontrol hii hali ili kulinda watu wako wasiwe wao wakawa ndo kama yani wahangaikaji kwenye nchi yao, na watu wengine ambao hawako kwenye hii nchi ndo wakanazipata hizo fursa. Sasa hii ilikuwa ni fakta moja, lakini fakta nyingine, masuala ya elimu, hatuwezi kukataa. Vijana to be honest, pia unakuta hawaajiriki, kwa maana sio kwa maana hawaajiriki, kwa maana kwamba hawaajiriki, uwezo wao wa kuprovide, uwezo wao wa kudeliver unakuwa ni mdogo, na hii inatokana na masuala mazima ya elimu ambayo hatukupewa fursa ya kuzungumzia eneo hilo kwa kina, lakini hiyo nayo ni miongoni mwa fakta ambazo zinaathiri hii fursa ya elimu na fursa ya ajira kwa vijana, kwamba vijana wengi hawaandaliwi vya kutosha. Kwa hiyo wanapokuja kwenye mapambano ya maisha unakuta ni wepesi. Mfano mdogo tu, angalia vijana ambao wanamaliza shule form 4, ambao ungemtarajia huyu kijana akitoka shule basi aweze kujihangaikia, walete kwenye soko la ajira, ukuti kitu, hawana uwezo wowote. Hata ukisema wajiajiri wenyewe pia hawana uwezo wa kumudu hiyo hali ya kuweza kujiajiri wenyewe. Kwanza hawana mitaji, lakini hata ukiwapa mitaji kama alivyozungumza Nadia, kuna changamoto nyingi. Kadri unavyojaribu kutaka kukimbia kwamba usiongelee swala la namna vijana wanavyoandaliwa kielimu, unajikuta huwezi, kwa sababu huko ndo kwenye chimbuko. Kwa hiyo kwenye hili ningeweza kuchangia kwamba hata hii mifumo yetu ya kuandaa vijana kuweza kukabiliana na swala zima la ajira nalo pia ni changamoto kiasi cha kwamba kila siku linazalisha sasa vijana ambao hawana shughuli za kufanya, na mwisho wake ndo wanajikuta vijana wanajiengage kwenye mambo ambayo yalikuwa hayana maana, ambayo ndo rahisi, sababu kubeba unga, kujiingiza kwenye madili ambayo hayana maana, hayahitaji elimu sana, yanahitaji ujanja tu. Kwa hiyo huko ndo inakuwa kimbilio lao. Asante mwenyekiti.
Nakushukuru sana ndugu yangu Nabahani kwa mchango wako. Sasa labda tumkaribishe ndugu yetu Juma hapa, kaka yetu Juma Zidi Kheri ambaye yeye ni kamishna nadhani kama sikosei, katika mamlaka ya kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya Zanzibar. Karibu sana ndugu yangu Juma.
Asante sana mwenyekiti, lakini
Samahani naingilia ndugu Juma, kabla hujaanza, mimi ningeomba ufungue na vipi taasisi yako inawasaidia vijana kwenda kwenye ajira katika masuala utakayojibu au kuchangia, na hilo liwapo.
ndio,
Asante.
asante Bi Nadia. Kwanza naomba nianze hapa ambapo alipomalizia kakaangu Nabahani. Ni kweli kuna tatizo ambalo ukiangalia vijana wetu wa Kizanzibari kama alivyozungumza kakangu Nabahani kwamba unapowatia katika soko la ajira kuna changamoto ya maandalizi ambayo yapo katika mfumo wetu wa kielimu. Manake mfumo wetu wa kielimu bado ni ule ule ambao unamwandaa mwanafunzi kwenda yani kusoma kwa kupasi, lakini sio kusoma kwa kwenda kufanya kitu fulani. Na hicho tulikuwa tunakiona wakati hata tuko vyuoni. Unaona mwanafunzi kwamba mnasoma kozi moja, lakini unamuuliza kwamba kwa nini umechagua kozi hii, kwa mfano kama sheria, anakuambia kwamba unajua mimi ilikuwa sasa interest yangu sasa ilikuwa ni architecture, lakini sasa nilipoona kule nimekosa, ndo nilipoomba hapa nikapata sheria. Kwa hiyo from the beginning pale unajua kama huyu hata kama ana qualify kupata degree ya sheria, manake huendi kuwa na mtu ambaye ameandaliwa kuwa ni mwanasheria. Sasa kuna vitu nilijaribu kuwashauri wenzetu wa Wizara ya Elimu huko nyuma, ambao nilipata bahati ya kuzungumza nao. Mimi nilipata bahati ya kusoma sekondari na yani form 1 mpaka form 6 nilipata kusoma nje ya nchi. Niliposoma kule wana kitu wanaita Careers Day.
Yaani unaandaliwa mtu wa kuja kuwa mtu gani in future, na walikuwa wanafuata taratibu gani? Wanaleta wataalamu wa fani mbalimbali, unamleta daktari anazungumzia kuhusu udaktari, changamoto ambazo zipo kwenye udaktari, lakini masomo gani usome ili ukawe daktari mzuri. Lakini anamleta mwalimu anazungumzia masuala ya ualimu, namna gani mtu jiandae kuja kuwa mwalimu. Anamleta mfanyabiashara naye anazungumzia masuala ya biashara. Anamleta mwanamuziki, eh? Anakuja anazungumzia namna gani kuja kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo yale maandalizi unakuta kwamba by the time mtu anamaliza form 6, sisi kwa tunajuana kwamba huyu ni mtu gani na anakwenda kuwa mtu gani katika future. Yaani ni ile lugha ambayo mnasema kwamba kiongozi anaandaliwa kwa yuko mdogo. Sasa nije kwenye mada husika ambayo umezungumzia ukosefu wa ajira nafikiri na masuala ya dawa za kulevya. Mwanzoni mimi nilipoanza kazi moja ya jambo ambalo lilikuwa linanipa changamoto, nilikuwa najiuliza inakuwaje mtu pengine ana maisha mazuri anaingia kwenye masuala ya dawa za kulevya, halafu jamii inaamini kwamba kukosekana kwa ajira ndio kunamsababisha mtu kuingia katika masuala ya dawa za kulevya. Sasa sisi ambao tupo kwenye field huwa tunasema inawezekana ikiwa ndiyo chanzo, lakini isiwe chanzo. Kwa sababu gani? Anapokuwa mtu anajiingiza katika masuala ya dawa za kulevya, kwa mfano hili mimi nilithibitisha, kuna kipindi tulifanya operation moja, tulikamata dawa hapa uwanja wa ndege hapa, lakini katika ile ukamataji wetu, kitu ambacho kilinisikitisha, niliwakuta almost kuna graduate karibu 7 walijiingiza katika ile swala la kusafirisha dawa za kulevya, na kama alivyolizungumza Nabahani kwamba walipoona upande huu hawana ajira, akatokezea mtu akawarubuni kwamba bwana, kuna hii biashara ya green tea, hii ukifanya boksi moja likiondoka unaingiza milioni 80. Unafahamu? Kwa hiyo kijana automatically ile brain yake inampa kwamba hata nikisiki kazi kwenye serikali siwezi kupata this amount. Lakini kwa nini anakwenda kuriski kule bila ya kufanya ile feasibility study? Kwa sababu ametajua kima cha pesa. Unaona? Lakini hao ambao walioingia, ambao tunawahudumia, ukikaa nao zamani ni kweli ulikuwa mara nyingi unakuta hawa waraibu ni wale dropouts from school, yani mtu kafeli form 2, kafeli form 4. Lakini nowadays mimi kule nawatibu watu ambao wengine ni madegree holders, wengine wana masters, eh? Ni watu ambao ni well educated, lakini ukija ukiwauliza what was the reason, na wengine walikuwa na kazi zao tena nzuri. Ni kuna kitu nafikiri ambacho mara nyingi huwa tunakisahau ni peer pressure, haya makundi ambayo sio mazuri, na bahati mbaya kwamba kuna watu inawezekana alikosekana kuingia katika uhalifu wa utumiaji dawa za kulevya akiwa yuko mdogo, lakini kutokana na changamoto za kimaisha anaingia akiwa ni mtu ambaye anajitambua. Hiyo pia hao wapo. Sasa kama serikali tunajaribu kuangalia kwamba ni njia gani ya kuprotect watu wasiingie. Kwa mfano mimi idara ambayo naiongoza, mimi naongoza idara ya kinga, tiba na marekebisho ya tabia. Even though pia na sasa hivi naongoza na idara nyingine ya sheria, mashtaka na urejeshaji wa mali, lakini huku na deal zaidi na criminals. Lakini angalia upande huu ambao na deal na wale victims ambao waliingia kwa bahati mbaya, maana sisi tunasema kwa bahati mbaya, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda awe mteja. Sasa hawa ukiwaangalia kwamba waliingia kwa sababu gani, kubwa ambalo tumeligundua kwamba walikosa elimu ya kuwakinga wasiingie katika masuala ya dawa za kulevya. Na tunapotoa elimu sasa hivi tumeanzisha taratibu kwamba tunakwenda katika vyombo vya habari, tunakwenda mitaani, tunakwenda katika sehemu za kazi, tunakwenda katika masehemu hayo kama ya utalii ambayo wenzetu wameyazungumzia. Na ni kweli moto unapokwenda unakutana na changamoto hizi kwamba wamo watu ambao wameshaingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Problem ya dawa za kulevya kwamba kuingia ni rahisi, kutoka ni shida sana. Mi nimekuta mtu ambaye alikuwa mwanzo anasema kwamba alikuwa ni mlevi, yani ni mnywaji wa pombe za kawaida tu, lakini akawa anapata frustration kwenye familia yake kwamba kwanza alilazimishwa nafikiri kuingia katika ndoa akiwa ni kijana mdogo, akiwa kujitayarisha, halafu anaforsiwa na baadhi ya mambo ambayo yeye kwa hayampi ustahamilivu wa maisha yake. Kwa hiyo mwanzo akawa anatumia pombe, akinywa pombe akirudi kwake analala, anahisi siku imekwenda, lakini akiamka asubuhi pombe ikimruka, matatizo yako pale pale. Akapata rafiki mbaya akamshauri, akaingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Matokeo yake ikawa ni vigumu kutoka mpaka tulipokuja kumsaidia sisi. Sasa sisi tulipoanza hii program, mwanzo tulikuwa tunawatibu hawa vijana kwa kupitia hizi zinaitwa sober houses. Tunawaweka kwenye sober houses, lakini after sometimes unamkuta kijana labda ametimia miezi 4 anatoka, Lakini ana relapse, yani ana relapse kwamba anarudia katika matumizi ya dawa. Tukawa tunajiuliza tatizo ni kitu gani? Tukasema labda pengine kwamba hatujaanzisha kitu cha kuwasaidia baada ya pale. Tukaanzisha program ambayo inaitwa Aftercare. Aftercare ni program ambayo mtu labda ameshamaliza matibabu ya dawa za kulevya, lakini anakuwa yuko nje ya nyumba, anakuja kuja kutoa huduma kwa wenziwe kwa staili kwamba anakuwa yuko connected na wenziwe. Lakini pia baadaye tukasema hili peke yake haliwasaidii, tukawaanzishia mafunzo mbalimbali. Lakini sasa changamoto ambayo ilikuwa inakuwepo kwamba yalikuwa tunapeleka darasani, tunafundisha mafunzo mbalimbali, wanapewa baadhi ya staili ya kuanzia maisha, lakini kama unavyojua kwamba shida ya hawa watu wanahitaji close watch, yani ya ule kuwa nao karibu muda wote, kwa sababu any small temptation yeye mara moja ana divert anarudi kwenye madawa. Sasa sisi serikali baada ya kuanzisha hichi kituo chetu cha tiba na marekebisho ya tabia ambacho ni cha serikali, na hapa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ilipokuja huu masuala ya uviko, zile pesa za uviko, sisi tulikuwa tukaomba kwa lengo kwamba tunao vijana ambao tunawatibu, lakini tukisha kuwatibu inakuwa ni vigumu kuweza kuwakamata, yani kuwashika mkono kuendelea nao ikiwa hatujapa taaluma. Na tulichofanya sisi sasa hivi kule kwetu sisi kwamba wanapokuja wale vijana tunawatibu kuwaachanisha madawa za kulevya, halafu tumeanzisha masomo haya mnaita kama mambo ya VTA. Tumeanzisha program za garage, tumeanzisha program za ufugaji kuku, ng'ombe, tumeanzisha kilimo cha greenhouse, lakini tumeanzisha masuala ya ushoni, na pia karibuni tulipata mgeni mmoja ambaye atatusaidia kutuanzisha masuala ya crafting, haya masuala ya kuchora, kuchonga, atatusaidia. Lakini tunafanyaje sisi kwa staili yetu? Kwamba mwanzo tuliwapa room kwamba ya watu wachague, ili achague kwamba wapo unapendelea. Tukagundua kwamba wengi wao wakawa mtu anaona aibu kwamba mimi niingie kwenye kilimo, mimi natokea mjini, mimi nachagua garage bwana, unaona, au mimi nikaingia kwenye ushoni, ya hii sio kazi yangu. Sasa tukaangalia tukaona kuna gap. Sasa tukadiscuss na kamishna wetu, kamishna mkuu, na namshukuru yeye akachukua jitihada, tukaenda kwa wenzetu wa mafunzo ya amali. Kwa bahati tukabahatika, akatupatia mwalimu mmoja ambaye ni mzoefu, na bahati nzuri alikuwa anastaafu. Kwa hivyo akamuomba yule mwalimu na akamwombea ajira serikalini, amepewa mkataba. Huyu mwalimu yeye ameanza na basic skills kwamba sasa hivi anawafundisha wale waraibu darasani kwanza ile elimu ya ujumla wake kwamba kwa nini ufundishwe mafunzo haya ya wanasema ya VTA. It doesn't matter kama utaingizwa katika masuala ya ng'ombe au masuala ya kuku au masuala ya garage, lakini anajaribu kuwafundisha kwamba mlipoingia katika matumizi ya dawa za kulevya kuna sehemu nyinyi mliluzi, na hapa mlipolose huna njia ya kujiunga isipokuwa upate taaluma ambayo itakutoa baadaye uweze kusustain. Kwa hiyo sisi tumeomba zile program ziko kule program kule kwetu sisi. Kwa hiyo huyu mwalimu anafundisha hatua ya awali, anafundisha darasani na alhamdulillah imeweza kutoa positive image kwamba wale vijana baada ya kupewa ile taaluma, sasa hivi tumepata makundi makubwa ya vijana ambao wamejiingiza katika masuala ya ufugaji, lakini tumepata kundi ambalo la vijana ambao wameingia katika kilimo, yani wanajifundisha kilimo na wanalima, lakini pia tumepata vijana ambao wameingia katika masuala ya garage ambao ni kwa ridhaa yao baada ya kupata taaluma. Wengine walikuwa kwa garage wakatoka wakaja kwenye masuala ya ufugaji. Na nini lengo letu? Dadangu Nadia alizungumza hapa, kuna masuala ya uwezeshaji. Mara nyingi ukisikiza vyombo vya habari, nafikiri bado kuna changamoto za namna gani ya watu kuwezeshwa, lakini na huwa tunawashauri hawa wenzetu wa uwezeshaji kwamba at least mtoe taaluma ya kutosha, kwa sababu ni kweli ukimpa mtu mtaji hivi hivi tu ukamwambia aendelee, kuna changamoto yake. Na hii dadangu Nadia, hata hii taasisi ambayo unaendesha Uvitas sisi tuliwahi kuisaidia tukawaunganisha huko serikalini. Baadaye wakaja wakagombana. Kama mnavyojua hawa watu wakishakukaa pamoja, kila mmoja anakuwa ana interest yake. Lakini why waligombana? Kwa sababu walipewa fund lakini hawakutayarishwa namna gani ya kuzimanage zile fund, namna gani ya kusupervise zile fund. Kwa hiyo hizo tuliona ni gaps za aina mbalimbali. Sasa sisi kwa kupitia huku kwetu sisi katika mamlaka yetu tunajitahidi kutafuta wataalamu wa kila aina wa kuzungumza nao hawa watu, lakini wa kuwapa taaluma hawa watu ya namna gani ya kuwaga, lakini pia tunawasimamia ili mtu akipata changamoto tujue namna gani ya kumsaidia. Lakini pia tukiona kama kuna haja ya kumuunganisha mtu mmoja na mtu fulani, pia hilo tunalifanya ili asimove peke yake, amove na mwenziwe, kwa sababu mwisho wa siku lazima tuangalie namna gani tuna supervise hawa watu wetu ili tuwasaidie, sababu hawa ni watu ambao ni mtu ambaye alikuwa anatembea akajikwaa Akaanguka. Sasa unapomuinua lazima umpe njia namna gani ya kujibalance na namna gani atembee. Masuala mengine ambayo masuala ya ajira na kodi hizo ambazo mbalimbali, mimi ningetoa tu ushauri kama mdau ambaye niko serikalini kwamba mara nyingine haya malalamiko inawezekana huku juu hawayajui. Sasa mkikaa kimya inakuwa mengine hayafahamiki, kwa sababu mimi ni muumini kwamba serikali yetu ni serikali sikivu. Sasa mnapozungumza mkasema hizi changamoto wanakuwa wanasikia. Kwa mfano kama kuna hii ishu ya ajira za kwenye sekta ya utalii, kweli hata mimi nakumbuka mara moja tuliwahi kwenda, by that time ilikuwa ni hoteli ya Lagema. Nakumbuka tulikwenda na marehemu makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad. Tukashangaa kwamba wahudumu wa ile hoteli walikuwa ni wazungu. Sasa akauliza, ina maana hata hii kubeba tray tu akamletea mgeni pia hii Mzanzibari hawezi? Lakini ikafanya research ndogo pale pale katika lile eneo la ile hoteli husika, tukagundua kwamba wale vijana wa eneo la pale walikuwa hawako tayari kujiingiza kwenye ile style ya ile kazi ambayo iko pale. Kwa hiyo kinachohitajika ni kitu gani? Ni uhamasishaji, kutolewa elimu, lakini pia na vijana kuwezeshwa kutayarishwa na namna gani ya kufanya. Kwa mfano sisi tulipozungumza na VETA wakatuambia kwamba moja ya challenge ambayo waliigundua, kwa mfano vijana wengi ambao wanaomba ajira mahotelini, anakuja mtu kuomba ajira akiwa ana cheti, yeye amesomea pengine ufundi umeme, lakini ndani ya ufundi umeme anafanya mambo mengine saba katika ajira ile ile yake moja. Sasa unakuta kwa kwetu sisi yeye amesomea ni umeme peke yake. Sasa inapokuja masuala ya ajira ni ngumu kupokelewa. Kwa hiyo tukawashauri hawa wenzetu wa VTA, alhamdulillah, na wao wakafanya jitihada wakaungana na ILO. Sasa hivi ukienda kusoma hapa masuala ya VTA ya hichi chuo cha amali cha Zanzibar, wanakufundisheni kama ikiwa fundi umeme unafundishwa umeme, sijui friji, sijui AC, inakuwa ni kitu ambacho ni cha pamoja. Kwa hiyo sasa hivi at least kwenye ajira nao wanaingia, lakini kwamba kama pana changamoto tusibaki kimya, tulizungumze, kwa sababu tusipolizungumza hawa wenzetu wajua wanakuwa hawayasikii, kwa sababu tunasema kwamba tusibebe changamoto kama changamoto, lakini tuigeuze changamoto kwa fursa, kama tuizungumzie. Kwa mfano kama dadangu Nadia hapa amezungumzia masuala ya uchumi wa bluu. Hata sisi ambao tuko serikalini mwanzo kuna watu tulikuwa hatujaifahamu hii concept ya uchumi wa bluu, lakini ukisoma hii policy ya uchumi wa bluu unakuta katika huu uchumi wa bluu kuna ajira nyingi sana. Sasa nini kifanyike? Ni staili tu ya kuwa shape, kuwageuza watu wetu wa namna gani ya kuingia. Kwa mfano kama hawa, mfano ndugu zangu ambao wa field moja, kama classmate wangu hapo na Bahana nafahamu zaidi. Sisi tumesomeshwa sheria in general. Sasa ni wewe namna gani wa kujiongeza ukaangalia uingie kwenye fani gani. Wako wanasheria ambao wamebobea katika masuala ya finance, ni kitu cha kujiongeza kidogo tu. Sasa kama sasa hivi kuna hii policy ya uchumi wa buluu, katika uchumi wa buluu kuna mambo mengi, ni namna tu ya mtu kujiandaa na kuingia. Shida yetu ambayo bado tuko nayo sisi Wazanzibari kwamba bado hatujataka kugeuka na masuala ya ugeukaji wa ulimwengu. Kwa mfano, bado mtu yeye anataka ile kitu kwamba the only way ama the only place mimi nitapopata ajira ya kudumu ni serikalini. Na mmezungumza hapa kweli, ukiangalia serikalini ajira ni limited. Hata ukimsikiza Mheshimiwa Rais alivyoizungumza ile sera yake kwamba ataajiri nafikiri vijana kama nafikiri ni 300,000, hakumaanisha kwamba wale 300,000 wanawatia serikalini. Ni namna gani ata create hizi sekta binafsi ziweze kuajiri watu. Lakini sasa bado sisi utakuta kama leo inatangazwa nafasi moja pengine ZRB wanaomba watu 3,000. Unaona ile changamoto kwamba kweli kuna tatizo la ajira, lakini kwenye sekta binafsi huwaoni watu kwenda kule kwa sababu ile mentality walivyoandaliwa, hawajaandaliwa hawa watu kuweza kujiajiri, na hili tunapaswa kulizungumza kwa umoja wetu. Tukilizungumza kwa umoja wetu ni jambo ambalo linaweza kufanikiwa. Hata mchango ambao niliupata kidogo ambao amezungumza ndugu yangu Hilmi, kuna hii tunasema kwamba hakuna control ya uingiaji wa watu katika Zanzibar. Unajua kwamba mimi sitaki kusema kwamba hakuna control kwa sababu vyombo vinafanya kazi zake, lakini kuna kitu jamani, lazima tukijue wazi. The moment unapofungua masuala ya uwekezaji, the moment unapofungua soko la utalii, maana kwamba ujue kwamba pia unakaribisha ajira kutoka nje. Sasa ni jinsi gani ya nyinyi kudhibiti ile ajira, ni namna gani ya nyinyi mtakavyoongea kwamba priority katika hizi ajira at least wawe Wazanzibari. Napongeza kwa mfano kama hawa wenzetu wa Dinata ambao wamechukua uwanja wa ndege hapa, wao walipoanzisha ile sekta yao, nafikiri serikali kwa kupitia Wizara ya Ajira hii iliwalazimisha kwamba katika ajira zenu pasenti hii iwe ni Wazanzibari. Lakini ilikujaje? Kwa sababu watu waliongea.
Sasa tukiwa tunakaa kimya, maanake kutakuwa kuna sauti hazisikiki. Tukizungumza tutakuwa tunasikika, sababu mtu yeyote jamani, msione kama kiongozi amekaa juu, kama hajaambiwa anakuwa hayajui matatizo yetu. Lazima tuzungumze, na uzuri wa serikali ya sasa hivi ni sikivu. Inawezekana haitofika direct, lakini wasaidizi tupo, tutapeleka juu. Nafikiri kwa kuanzia, naomba niishie hapo.
Asante sana sana kakaangu Juma Zidi Kheri kwa kutoka mamlaka ya kupambana na madawa ya kulevya Zanzibar kwa ufafanuzi mrefu kabisa kuhusu namna ambavyo mamlaka yako na serikali kwa ujumla inashiriki kwenye kuunda ajira ili kulifanya tatizo la ukosefu wa ajira lisiwe miongoni mwa sababu. Maanake bila shaka tumesema sababu ni nyingi, lakini miongoni mwao hii, nyinyi mnaangalia namna gani ya kuwasaidia watu kuwaingiza katika ajira ya kujiundia ajira wenyewe. Naam, Junaid, karibu dakika zako tuseme tatu kiasi.
Asante sana kwa kuweza kupata nami nafasi ya kuchangia japo mawili matatu, japo kuwa nimesikia kipindi kati, mara kidogo nilikuwa na mimi niko njiani, utulivu mdogo, ila hapa hapa kati nilipopasikia na mimi nimeguswaguswa kidogo. Mi nafikiria nikija kwenye pointi swala la ajira pamoja na utumiaji ama watu ambao wameacha madawa. Hili swala naona nilipo na nafikiria nyuma kipindi tuliwahi kulizungumzia kidogo, hatujalizungumzia kwa upana, ila kuna na kwa mtazamo wangu, kwa sababu ni mmojawapo wa wale wahanga ambao walioacha dawa za kulevya, kama alivyomsikia watu tofauti na Bahani amezungumza Nadia na pamoja na Juma, sio wote watu wamevuta madawa ya kulevya wako bandaless, yani hawana elimu kabisa. Wako wengine wametuzidi. Mimi mmojawapo naongoza kituo, lakini wanakuja watu najua elimu yao siwafikii kabisa, yani yangu mimi ni nasar, lakini na ukiangalia tatizo ama ukimuuliza, unajua madawa hayajachagua rangi, hayajachagua kabila, dini wala mfumo wote. Ni mfumo ambao ukiuingia unanasa. Sasa nikija katika mfumo wa ajira ama labda mimi najikita zaidi katika wadau na serikali kwa sisi ambao tuko na vituo, wako watu ambao wako na talent, kwa sababu unaweza ukaenda kuomba kazi sehemu, lakini kwa mujibu wa ile background yako kuna vitu vingine vinaweza vikakuwa vikaleta ukakasi, lakini wako watu ambao wako na talent zao za mikono na tumeshajaribu kufanya vitu tofauti katika toka tulivyoanza, ila mi nahisi kuna support ya upande wa taasisi serikali zinahitajika ziweze kusupport, kwa sababu unapompa kijana ajira tayari umeshamwezesha maisha. Unaona eh? Kama tunavyojua sasa hivi mtoto mpe elimu. Kwa hiyo na wale watu ambao kama sisi tuliotumia dawa, kuna wengine tuko na talent ama watu wako na talent zao, zikiweza kurudi mikononi mwao zile talent, wanaweza wakafanya vitu vizuri na jamii ikaweza kustaarabika na ikaonesha mfano. Kwa hiyo kama amemsikia Juma hapo, tuseme upande wao, kwa sababu ni wa serikali na iko nyumba ambayo inasimamiwa na upande wa serikali, kuna kifungu cha Uviko kimeweza kupatikana, wakaweza kufanya miradi na wakaisimamia. Kwa hiyo na hizi taasisi nyingine ambazo zikiweza kupata nguvu, inawezekana, kwa sababu lengo ni moja, ni kuweza kusimamisha watumiaji ama ni kuweza kusaidia wale wanaotumia dawa za kulevya. Kwa hiyo bado iko nafasi ya jicho jingine litizamwe kwa jicho jingine, vipi watu wanaweza kusaidiwa wakaweza kupewa ajira ama kujipatia wenyewe ajira. Kama sisi tuliweza tuko na mfumo tumeungana na Musa Gallery ambaye yeye ana vitu karibiana 15 vya mikono, lakini tulipo lose kidogo kuwa hana material, tuweze kupata zile resource ili akiweza kuwa na vitu ama vile vitu vya utendaji tunaweza tukaenda pale akatufunza. Kwa hiyo mimi nafikiria bado tuangalie tena katika jicho jingine, vipi mtu kama huyu amejitolea kuweza kutusaidia sisi, lakini palipokosekana ni material, tukaweza kupata material kama serikali, kama alivyosema Juma, wanatusikia watu tofauti, tunaweza kuwa watu tukabadilika na tukawa watu wazuri, ili zile ajira tukajiajiri wenyewe, kwa sababu kama mfumo wa Musa kuwa akikupa talent baadaye anakuachia msingi, Akikupa msingi, kama upo tayari, unasimama kwa miguu yako. Kwa hiyo mi ushauri wangu ama wazo langu ni hilo. Sende sana, dakika zangu nimegaiwa kidogo, japo kuwa ulimi unaniwasha, wacha niwachie wenzangu. Asanteni sana.
Asante sana kabisa kakaangu Junedi. Naam, babu, karibu babu.
Asante sana, asante sana Bwana Mohamed Hassan na wengine wote waliokuweko hapo. Na mimi nashukuru sana kwanza na kusalimieni yote na tunafarajika kusikia mijadala kama hii ikitolewa ilmu na watu wakitoa yale ambayo yanawahusu vijana wetu au Wazanzibari ambao wameathirika kwa upande mwingine au mmoja mwingine kwa masuala haya mengi. Mimi nilikuwa na masuala fulani kwa sababu nilifuatilizia mara mbili tatu huu mjadala wa Ndonga, nikawa msikilizaji sana. Sasa kwa mujibu wa viongozi wetu waliokuweko hapa ambao wanayashughulikia ya mambo kiserikali, na leo Bwana Juma nafikiri kazungumzia kwamba watu wa open kuzungumza haya mambo ili wafike wakubwa waendelee. Nakumbuka nafikiri iliyopita ile gumzo lililopita lilizungumziwa kuhusu wanafunzi. Sasa mimi nilikuwa na suala kwamba mnawagundua vipi hawa wanafunzi ikiwa wanaanza? Kama hapo Junedi alizungumzia kwamba ikiwa tutaweza kuwabana mapema kabla hawajaingia, kwa sababu najua nyumbani tunamwangalia mtu ile appearance yake, tunajua huyu au makazini au maskuli anatumia au kishaingizwa katika masuala kama haya ya madawa ya kulevya. Je, tuna utaratibu fulani? Suala langu hilo dogo kwamba tuna utaratibu fulani wa kuwachunguza hawa watu au tuna vipimo, kwa sababu kama sisi tunaishi nchi za ughaibuni, makazini au maskuli au wapi, watu huwa random wanaangaliwa, kuchekiwa kwamba wewe unatumia dawa za. Inawezekana hilo swala labda lishajibiwa, lakini nimeliuliza kwa sababu mjadala nimekuta katikati. Kwa hiyo ningeomba tu nipate jawabu ya suala hili, au kama kuna usaidizi wowote wa kufanya kuhusu hayo mambo ya vipimo, au ndo kama hivyo hospitali labda, au kuna kitengo fulani cha drug and alcohol kinachunguza hawa wa vijana wenzetu, vijana wetu, kwa sababu hii situation inavyokwenda, tunajaribu sasa hivi kuwasaidia kuwa help wale ambao washaingia ndani ya ile janga. Sasa je, prevention, I mean, vipi tutaweza kuwa prevent wale ambao wanaweza wakashawishika sasa hivi wasiingie, na vipi tutawagundua? Sasa hilo ni suala langu moja ambalo kama kutakuwa kuna njia zozote wakubwa hapo mtatujibu, au kama kutakuwa kuna masuala ya kusaidia kwa njia nyingine, kwa sababu serikali ina majukumu mengi, lakini kwa vile Wazanzibari wengi wanaumwa na suala hili, na tunamshukuru Mohamed Hassani kuleta suala kama hili, na tuko wengi hapa na habari zitakwenda. Kwa hivyo watu wanaweza wakafanya masuala ya kuwasaidia hawa vijana wetu. Kwa hivyo naomba, mimi sina haja ya kuchukua muda mrefu, lakini ningeomba nikajibiwa hili suala, ili kama kuna njia za kujipanga katika hii social media tunayozungumza masuala haya, tukapiga kampeni gani za kufanya ili kuwanusuru. Kwa hivyo nashukuru, nitasimamia hapo ili nipate jawabu, na kama itakuwa hilo jawabu na mwongozo wa kufanya nini tufanye. Nafikiri nyie mko hapo na sote tunaumwa na haya masuala. Kwa hivyo asanteni sana jamani, shukran Bwana Mohamed.
Naam, jazakallahu khair, asante na shukrani sana na pia babu, na kushukuru kwa swali la ufafanuzi.
Mwalimu, naomba nimjibu kidogo.
Si kwamba tusubiri pia mzee bin Haidar naye aseme kauli yake, alafu tuunganishe pamoja yote, maanake naona muda.
Sawa, sawa.
Naam, mzee bin Haidar, tafadhali karibu sana, dakika zako 3 nawe pia.
Asante bwana Hababu. Vitu viwili vinazungumzwa hapo, ukosefu wa ajira na madawa. Mimi nitaanza kwa ajira kwanza. Mimi nailaumu serikali kwa wao wanawapa ajira ikiwa mtu ni mwanachama wa CCM. Ikiwa wewe si mwanachama wa CCM hupati ajira. Hiyo kweli, wala Bwana Juma usiseme ni uongo. Na nini I've got nini complete nini example ambayo mmeiona mimi personally. Kuna bwana mmoja mtoto wake alitaka kazi, akaenda kutafuta kazi. Kazi yenyewe manake anapelekwa pahala kuna kufanya kazi. Alikuwa nayo kazi, lakini anapata promotion. Alivyofika kule aliambiwa, lakini we babako si opposition party ye, Yuko in diaspora, haijahusu kitu. Ya babake ni yake na yule kijana anotafuta kazi ni yake, kila mtu na kaburi lake. Kwa hivyo namtuma Bwana Juma, muyawache, muache mtindo huo, mwache tabia hiyo. Mzanzibari ni Mzanzibari, ikiwa yeye ni CUF, ikiwa yeye ni ACT, ikiwa yeye ni CCM, it's not your business. Your business ni nyinyi serikali kutafuta ajira za hawa vijana muwape. Hilo la kwanza, na ninashutumu kwa kweli, manake I'm very angry on that. Ikiwa CCM hupati kazi, hilo la kwanza. La pili, madawa ya kulevya, lazima serikali ifungue clinic, special clinic, maanake wengi vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya ni kuwa ni wana depression, wana problems, they have no job, they have nothing to do. Kwa hivyo mnafanya clinic, mnawakaribisha kwenye clinic, mnawafanyia mazungumzo. Nilipata kufanya kazi kwenye nini special nini ya lakini ya Ulaya huko wanaitwa pale, wanakuja wanazungumza problem zao. Wengine wana problems toka utoto bwana, wengine wana problems mama yao sijui mama wa kambo alikuwa anawatesa, wengine wana problems kwa baba yao alikuwa anafukuza nyumbani. Hamwasikilizi, you don't try to find out what are the problems of those people. You just say that yes, yes, it's true, ni ugonjwa ule, ni ugonjwa ambao mtoto kaupata with reason. Mtoto haingii tu akasema nakula kuvuta bangi na kula, anaona akishavuta bangi ndio ile zile depression zake zote zinatoka zile, au akishakunywa ulevi kila akiimba pale zile depression zake zote, lakini akiamka hajui kuwa problems ndo zile zile zinaingia tena. Kwa hivyo watoto kama wale mnawaita, mnawachukua, mnawapeleka kwenye clinic pale, mnawaweka, mnawalaza mpaka siku ya pili, talk, speak, what's your problem? Utasikia mambo ambayo hujapata kuyasikia maisha yako. Nitamwomba Mwinyi na Mwajuma hapa, mpelekee salamu zangu Mwinyi kuwa mfanye clinic au clinic ya kuwa vijana wanaweza kuja wakazungumza problem zao pale na muache ma psychologist, ma psychiatrist ambao wanaweza kuzungumza nao kuambia na kuwatafutia njia za kufikiri, eh bwana wewe una okay, inaweza kuwa group, inaweza kuwa individual, inaweza kuwa whatsoever. Wale ni watoto wagonjwa, wale ni watu ambao they need help, they need assistance, they need jobs, they need everything. We are responsible for that society ambayo imepotea. La tatu, juzi nilivyomsikia Samia mtoto wangu anasema kuwa oh, si kazi yake yeye kutoa ajira. That is wrong. It is the government to see that the society vijana wanapata ajira. Kila serikali ya dunia yoyote, serikali ya nchi yoyote duniani husema hasa kwa oh, unemployment imekuja chini, Biden kafanya hivi kafanya hivi, nani Sunak kafanya hivi kafanya hivi, imekuja chini to we have got about 10,000 job creation. You are responsible, serikali ni responsible ya ku create ajira kwenye nchi yoyote duniani, na ikiwa serikali hawawezi kucreate ajira kwa watu, kwa vijana, basi hiyo si serikali hiyo, wanapiga chakala macho tu. Asante bwana Juma, mmekusikia, lakini na kutuma vile vile kwa Mwinyi, mwambie Ben Haida ndo kaasema wewe tena mwambie ananijua soka anijua, kaasema kwa jamani, fungueni clinic Margate, watu wawili watatu wanakuwa wanaita wanachukua wale watoto wanakwenda mpaka Nungwi, Nungwi wamejaa pale Nungwi, Forodhani wamejaa, wanawaita wanachukua, mnawasoma somesha, mnawapa darasa, mnawapa nini.
Bwana Haidar, asante.
Asante, kwa heri.
Asante. Haya, na kwa sababu muda wetu haika umemalizika kusema kweli, lakini tunashukuru sana kwa maswali pamoja na criticism na ukosoaji wake ambao unao. Nadia, ulitaka kusaidia kujibu, alafu baada ya hapo nitakurudisha Bwana Juma, alafu baada ya hapo nitarudisha kwa khatibu atufungie.
Naam.
Niende tu haraka haraka kwamba kuna namna tunaweza kukusanya taarifa kupitia maskuli, labda tunaweza kutoa karatasi, wanafunzi wajieleze kwa kupitia zile karatasi, nini wanakiona labda kuhusiana na masuala ya udhalilishaji au hao ambao wanatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunapata taarifa hiyo, ni namna moja ya kupata taarifa kupitia wanafunzi. Wanaandika na mkiwaita wanajieleza, na unafanya uchunguzi kwa kushirikiana na watu wa maeneo yale, unakuta kwa namna hiyo pia tunaweza kupata taarifa. Lakini ya kitaalamu zaidi, kama umesikia hata kipindi kilichopita, nilijaribu na mimi pia kuuliza katika tume hiyo kwa Bwana Juma ambaye anawakilisha tume ya madawa kulevya kwamba je, kunafanywa vipimo labda kwa mkemia mkuu au vipi vya kisayansi kujua kwamba mtu ametumia. Sisi bado hatujafika katika hatua hiyo, nikizungumza kama jumuiya, lakini kupata taarifa ambazo ni sahihi tunazipata kwa mifumo ya kuwashirikisha, ikiwa ni wanafunzi kusikia kutoka kwa wanafunzi wenzao, surrounding zao na vinginevyo. Tuseme kama hao ambao wanaishi katika maeneo ya fukwe, narudia tena, wale tunajua kwa sababu wanatumiwa kama delivery boys kupeleka yale madawa kwa wageni mahotelini. Kwa hiyo hupati kazi kubwa sana kuona ile ruti ya mtoto mpaka anaingia. Lakini umeuliza tena vipi tunafanya prevention. Sisi kama mradi tumetengeneza program ya tunaita Tambua. Tambua kipaji ni hazina. Hii tuna lengo la kuwafanya hawa vijana kuwa busy ili wasiingie katika matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia kuwanusuru katika haya mambo ya udhalilishaji ambayo yanaendelea kwa kutumia namna ya kuibua vipaji. Kwa hiyo tunatengeneza program, tunachukua wanafunzi wa maskuli, wanatafutwa, wanaweza kuchora, wanaweza kufanya kazi nyingine za mikono na vipaji tofauti. Halafu tuko sasa tuna program za kuweza kuendelea kuvilea vile vipaji ili mradi tu wawe busy na masuala mengine, ili wasipate huo muda ambao tunazungumza, wakiwa huru wanaweza kuanza kufikiria mawazo mengine. Lakini pia nayo ni namna moja ya kuwatayarisha hawa vijana kuenda sasa katika mapambano ya kujiajiri, kuingia katika soko la ajira. Kwa hiyo kama tunawaanza hawa kutoka darasa la tatu mpaka tunategemea kama tutafanikiwa, tunaenda nao katika mfumo huo mpaka sekondari. Kwa hiyo huyu mtoto kama atatoka hapo tayari ana elimu ya skuli formal, lakini pia ana ajira kupitia kipaji chake tayari kimeshavumbuliwa, kimeshalelewa kwa miaka yote hiyo ambayo itakuwa yuko skuli. Kwa hiyo akipatiwa mtaji mdogo tayari huyu anaweza kuenda kupambana katika soko la ajira. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama jumuiya, hiyo ndio mipango ambayo tuko nayo na tumeanza kufanya nayo kazi. Kwa hiyo ushirikiano kutoka kwa serikali bado tunafanya na mtu binafsi ambaye ametajwa hapo kama Musa Gallery, kwa sababu yeye ni mjasiriamali, ana elimu ya art and craft, mambo ya designing. Kwa hiyo anatuchukulia vijana wetu, wanafundishwa wakiwa darasani, wakimaliza wanaweza kupewa mitaji midogo midogo ambayo pia anatoka kwenye mfuko wake, lakini pia yeye akipata kazi katika kampuni yake anawachukua wale wale vijana wetu ambao wametoka katika matumizi ya madawa ya kulevya, wanafanya hizo kazi na pia wanapata kitu kidogo cha kuwasukuma. Lakini huyu tunayemzungumza ni mtu mmoja na hana sapoti kutoka serikalini wala taasisi nyingine yote, ingawa sisi tuna nia kuipunguzia serikali huo mzigo, lakini serikali haitusapoti, tunazungumza hapo kabla. Kwa hiyo hivyo tunafanya. Tumezungumza swala la kuzungumza na vijana, tunafanya, tunao watu professional kabisa ambao ni watu waliosomea masuala hayo ya psychiatric na masuala ya psychology, wanakaa na hawa watu wanazungumza nao, na hii haipo kwa wale ambao wameathirika tu na madawa ya kulevya. Hii ipo katika level zote, hata school dropouts tunafanya mifumo hiyo manake. Kwa hiyo wanapata hiyo chance. Kuna masuala mengine yameibuka, kama binafsi tu nafanya, mnatayarisha kitu labda girls talk out au girls night, wanazungumza watu mambo wanayopitia, wanapambana nayo na vipi wanajikwamua. Lakini usisahau pia kwamba sisi Wazanzibari tuna kitu siri sana. Kwa hiyo kuwafikia mpaka kuzipata zile taarifa inakuwa ni kazi kubwa na ni ngumu, kwa sababu watu bado hawajaamua kupaza sauti zao, na hata ambao wametoka kwa niaba ya kupaza sauti zao hawapati ushirikiano wa kutosha Kutoka kwa wenyewe wenye matatizo hasa. Tofauti na ukizungumza na watu ambao wametumia madawa ya kulevya, wao wanashirikiana na moja kwa moja, wako wazi kuelezea wanayopitia, dharau, idhilali na kila kitu wanachokutana nacho kwenye jamii. Lakini ukija kwenye masuala mengine, kuna watu wanapata matatizo kwenye ndoa ambayo yanapelekea athari mpaka watoto. Unazungumza naye mtoto, mbona unaonekana performance yako inashuka na hivi na hivi, yeye anaweza ku open up, baba anampiga mama, kuna hichi kuna hichi, hatuli, hatufanyi hivi, baba hayupo, kakimbia, ilitokea kesi hii hii. Lakini ukienda kwa mama hawezi kukupa zile taarifa. Kwa hiyo ni suala la kuvumilia, labda watu kidogo kidogo wataelewa, na pengine hatua zikiwa zinachukuliwa, watu wanapata misaada, pengine na hao wengine walioamua kujifungia na wasiongee wataona kumbe kuna namna ya kupata msaada, na wao wataamua sasa kuwa wazi ili tuweze kuwapazia sauti zao. Nadhani nimekujibu kwa kiasi. Asante.
Asante sana dadangu Nadia. Bwana Juma, kwa hisani yako tunakuomba uje kwa ajili ya kutusaidia baadhi ya majibu na changamoto ambazo zimeibuliwa hapa. Najua kwamba pia alivyosema muda wetu hautoshi, lakini angalau pengine dakika 5 6 zitaweza kusaidia kuweza kutupatia ufafanuzi wako. Karibu Bwana Juma.
Asante Sheikh Mohamed, nakushukuru na mimi kwa kunipa hii nafasi, lakini nimalizie alipozungumza dadangu Nadia kuhusu swala la vipimo au namna gani ya kuwatambua. Kwanza niwasaidie kuambia wenzangu kwamba jamani, swala hili la dawa za kulevya kwa kusema kwamba mnaiachia taasisi au serikali peke yake, ni vigumu kuweza kufika kila eneo likatambua. Maanake kwamba ikiwa tunataka kuliondoa hili jambo, lazima kama jamii tushiriki. Sasa sisi kwa mfano kama idara ambayo mimi naiongoza, mimi naongoza idara ya kinga, tiba na marekebisho ya tabia. Hii tiba maanake ni ile primary prevention. Primary prevention kama tunakwenda katika maeneo ya shule na tunaanza katika level ya nursery school, tunazungumza nao katika utaratibu maalum wale wanafunzi, lakini tunakuja katika sehemu za primary schools, tunakwenda secondary schools, tunakwenda na advance na bado tunakwenda katika masuala ya vyuo. Lakini tunapokwenda kule tunawapa taaluma ya athari ambazo zinapatikana mtu anapojiingiza katika masuala ya dawa za kulevya, ikiwa atajiingiza kibiashara, ikiwa atajiingiza katika matumizi. Na ukweli kama alivyozungumza dada yangu Nadia kwamba sometimes mkitoa karatasi wako watu ambao wanafuata kwa pembeni, sababu pale pale publicly hawezi kujitokeza mtu, wanaogopa ule unyanyapaa, lakini pembeni wanatufuata, au walimu wakigundua kama kuna dalili wanatuletea hao watu. Sasa tunachofanya kama serikali, kwa sababu unaposema kwamba kumfanyia mtu kipimo kuna cha aina mbili. Unaweza ukamfanyia kipimo kwa lengo la kutaka kujua kama anatumia au hatumii, ili uweze kumtoa katika matibabu, lakini kiko kipimo ambacho unafanya kama ni as a crime, kama ku detect ile crime, kwa sababu matumizi ya dawa za kulevya ni kosa. Lakini kwamba serikali kwa kulitambua hilo kwamba inawatibu hawa watu, na hapa nimsaidie mzee wangu bwana mzee alipozungumza kwamba serikali ianzishe center au kituo, labda nimwambie tu kwamba in the whole Africa Zanzibar ndo nchi ya kwanza ambayo imejenga rehab ya serikali. Zanzibar ndo nchi ya kwanza ambayo imejenga rehab ya serikali. Hata hizo za so called sober houses, unafahamu? Sober houses ni nyumba za binafsi, lakini zimekuwa introduced kwa kupitia miongozo ya serikali na serikali imekuwa inasimamia, even though ukisema kwamba hata hiyo ruzuku ambayo tunapa ni kidogo, lakini kwamba akina Junaidi na wengine wote ambao walipitia kwa watakwambia ni kwamba ni jinsi gani serikali kama serikali huwa tunasaidia kitaaluma, namna ya kwenda kuboresha zile huduma. Kweli fund ambayo tunawapa bado haijakuwa toshelezi, lakini tunajitahidi kuwasaidia. Lakini kwa kumtoa wasiwasi kama ni center ya serikali, tumejenga rehab, tumejenga treatment and rehabilitation center, ni kubwa in the whole Africa hakuna. Hata tukizunguka huko nchi za Europe, mimi nimekwenda nchi nyingi tu, unakuta kwamba wanazo what they call drop in centers ambazo anakuja leo mtu, kesho nampa ushauri nasaha na kwenda zake. Mimi nimefanya kazi katika center mbalimbali mpaka za kisheria nchi za nje huko, na nilikuwa naona wanapokuja watu victims ambao wanahitaji msaada, lakini kwamba wanafanya kwa staili ambayo ya nchi za kule kwao. Naona kwa upande wa Zanzibar sisi tumeanzisha rehab ya serikali ambayo ni kubwa, na lengo letu kwamba tuweze kuwa treat at least pa year at least vijana 200 tuweze kuwatoa wawe clean, kwa sababu kuwatibu watu wa dawa za kulevya sio jambo rahisi. Kwa hiyo issue ya center ni mtoe wasiwasi kwamba tumeanzisha. Bahati nzuri ni issue ambayo imo katika sera ya chama tawala kwamba imetulazimisha tuanzishe hicho kitu na tumeanzisha. Lakini napokuja katika masuala ya namna gani ya kuwapa huduma hawa watu, unajua serikali imetambua kwamba waraibu ama watumiaji wa dawa za kulevya ni kundi maalum.
Ushanifahamu? Before hatujaanza hizi initiative mbalimbali, ilikuwa very rare kumkuta mteja anakwenda hospitali kama mfano ya Mnazi Mmoja, lakini leo ukienda hospitali ya Mnazi Mmoja, miongoni mwa watoa huduma katika vitengo vya HIV, katika vitengo vya TB, katika vitengo vya nini hii wanaita matende sijui, homa ya ini, almost 80% ni vijana ambao waliachana na dawa za kulevya. Lakini walifikaje kule? Kwanza tumewatambua kwamba hili ni kundi maalum, Kiingereza wanaita ni key population, lakini kuna vitu ambavyo tumeviintroduce, tunasema harm reduction. Harm reduction ni namna gani ya kuwapunguzia hawa watu wasipate maumivu, kwamba wasipate athari, waweze kurudi katika jamii. Sasa hivi katika center ambayo mimi niko nayo nilipokea waraibu karibu sijui 80, hawakuwa hata na IDs, eh? Lakini tukazungumza na wenzetu wa National IDs, wakaja wakafanyia taaluma, wamepewa IDs, lakini tunawaunganisha na sehemu nyingine ambao wanahitaji huduma. Lakini as a center ambayo ni ya serikali tumejiunganisha na vyuo ambavyo viko Zanzibar ambavyo vinatoa elimu ya counseling and psychology. Na why tunafanya hivyo? Kwa sababu these are the people ambao wakizungumza nao wanaweza kujua matatizo yao na namna gani ya kuwasaidia, kwa sababu mtumiaji wa dawa za kulevya anahitaji elimu ya counseling ya kila siku. Linapokuja suala la ajira ambalo amelizungumza kaka yangu, labda hili ni mtoe wasiwasi. Mimi ni mwajiriwa wa serikali, unafahamu, na nimeingia katika mchakato wa ajira. Wakati tunaajiriwa, sijaona sehemu ambayo naambiwa lete labda kadi yako ya chama. Hicho kitu mimi nataka nimwambie kwa yani fawahisha kwamba wala si kizungumzi labda kwa mimi niko chama tawala no, lakini akizungumza kwamba hakuna hicho kitu, kwa sababu ndani ya ajira tunawajua kwamba huyu ni mpinzani, huyu ni chama tawala, na wako ambao hawana vyama, ushanifahamu. Hiyo ni la mtu binafsi. Wako ambao wale ambao ni mashabiki ambao ikiwa kuna ile tunasema ile opening campaign wako mbele mbele, hiyo is your own business, unafahamu. Lakini nachotaka kumwambia kwamba kwenye serikali inachoangaliwa ni uwezo wa mtu. Mnakwenda pahala kuomba ajira, inachoangaliwa ni namna gani mtu ana perform katika interviews, na bahati nzuri nowadays kwamba interview sio kama labda na conduct mtu mmoja, hata hiyo vetting haifanywi na mtu mmoja, ni a group of people na inafanywa kwa lengo la kuwasaidia, sababu at the end wewe ukiwa CUF, wewe ukiwa ACT utabaki kuwa ni Mzanzibari, ushanifahamu? Binafsi yangu mfano kama mimi nafanya kazi chini ya kiongozi ya makamu mwenyekiti wa chama cha ACT, lakini there is no day ambayo katika ajira kumezungumziwa masuala ya kisiasa no. Nafanya naye kazi kama ni makamu wangu wa kwanza, kiongozi wangu wa serikali, na anafuata zile ethics ambazo ziko kwenye serikali. Na bahati nzuri pia ni mwalimu wangu, ushanifahamu. Na sio yeye wa kwanza, nimefanya na marehemu Maalim Seif, nimefanya na viongozi mbalimbali kwenye ajira. Hilo namkatalia, na wala sio kwamba unitume kwa Rais Mwinyi, no, it is on my level, naweza kukujibu kwamba hicho kitu hakipo. Na kama ni utashi, ni utashi wako binafsi, siwezi kukuzuia wala siwezi kupambana na hisia zako, lakini nakupa kitu ambacho ni reality ambacho nakijua kwamba tunapokuja kwenye serikali hatuzungumzii masuala ya kisiasa. Hii ni ajira kwa ajili ya kuwatumikia Wazanzibari, kama ulivyozungumza, kama kila mtu ana kaburi lake. At the end sote tunaabudu Mungu mmoja. Kwa nini kudhulumu wewe just kwa sababu ni CUF au sijui huyu ni CCM? No, tunachoangalia ni utendaji, wapi tulipo na wapi unaweza kudeliver. Masuala ya politics ni yako wewe mwenyewe. Sisi tunachotaka mtu ambaye anaweza kudeliver, na hilo nalizungumza fawahisha kwa sababu nina uzoefu ndani ya serikali kwa level ambayo nimefikia, lakini ninaona na wako watu ambao tunawajua na wako watu ambao watu wanakuwa wengine wanakuwa blamed, anaambiwa huyu bwana ni mpinzani, labda kwa nje pembeni, sababu mpinzani. It's not that, ni performance na namna gani yule ambaye anakuongoza anachokiona kutoka kwako. Nafikiri hilo la ajira nimelizungumza na nimeliweka sawa, inawezekana halitokupendeza jibu, lakini naomba nivumilie. Lakini kwa masuala ya hawa watu kuwafikia, tunafanya kama alivyozungumza dadangu Nadia, tunafanya program mbalimbali za kuwafikia. Unajua kuna ugumu wa kuwafikia hawa watu, kuna level mbalimbali, tuna introduce outreach programs mbalimbali, lakini kwamba kuna ugumu pia wa namna gani hawa watu kufunguka. Sometimes unaweza ukamkuta mtu kwamba anatumia dawa za kulevya lakini bado hajahiti, kwa hivyo ni vigumu kumtambua. Lakini nyinyi ambao mko surrounded, mkiona yule mtu amebadilika staili yake, lazima mtusaidie, mkituambia sisi tunasaidia. Kwa mfano, kuna mama sisi alikuja kuturipotia kwamba kuna mtoto wake ameacha kumwamkia, lakini baadaye akaona anaanza kumtongoza kibinadamu, akajua huyu kuna kitu anakitumia. Alipokuja sisi kutuambia, of course sisi tumechukua initiative, tumempima yule kijana, tumegundua kule anatumia madawa ya kulevya, tumempa option uende kwenye treatment au tukushtaki kwa matumizi ya dawa za kulevya. Of course aliagree, Tukaenda naye kwenye masuala ya treatment, amekuwa kijana bora na sio huyo wa kwanza tu. Sisi sasa hivi tunapokea, na I'm sorry to say this, lakini sasa hivi tunapokea vijana wengi ambao wamelelewa nje ya Zanzibar, wakirudi Zanzibar, wengi wao sasa wana abuse drugs. Kwa sababu gani? Huko walipata tunasema ile free, hakuna ile control. Sasa anapokuja huku kuna mambo kama yanamtaza. Just last week mimi nilikuwa na deal na kijana ambaye alizaliwa Oman, sijui nafikiri ama Abu Dhabi, amekulia kule, lakini amekuja huku akajikuta iko idle, akaanza masuala ya pombe, aka tayari ameshajiingiza, lakini nikaweza kukaa naye, tukaweza kumfanyia counseling, tukamfanyia vipimo. Nashukuru Mungu kwamba huu karibu ni mwezi wa ni karibu kama leo ya wiki ya pili sasa hivi ameadhia na kile kitu ambacho tunakwenda naye na amekiri, lakini pia ni mazingira namna gani ambayo ametayarishwa. Lakini huyu wai tumeweza kumsaidia mapema kwa sababu baba yake ama wale wazee wake walipodetect tu waliweza kutufikia. Serikali sisi hatupendelei kuwa na hawa vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya. Hatupendelei kuwa na watu ambao ni redundant, ambao hawana kazi. Tunapenda kwamba tuone watu ambao wanajiajiri, kwa sababu sisi tunategemeana. Mfano kama mimi niko katika sekta ambayo napambana na uhalifu wa dawa za kulevya, lakini hata kama nalipwa mshahara nahitaji kwenda sokoni. Sasa kule sokoni lazima tuwe na watu ambao wameandaliwa kufanya lile soko. Nahitaji kwenda madukani. Shida yetu bado tuna ile mentality ile ile kwamba we all need to be kuajiriwa katika serikali, lazima tubadilike. Of course ni ngumu kuwabadilisha hawa watu, lakini ni taaluma ambayo inahitaji kuongezwa na ni sisi wa kuzungumza na namna gani ya kuwasaidia. Mimi napenda kama nyinyi wenzetu ambao the so called diaspora nowadays mnakuja na mna create mambo mengi ambayo ni kwa faida ya Zanzibar, na Mwenyezi Mungu awalipe kwa hilo, na hata mawazo ambayo mnatupa sisi, mnapotupa changamoto tunageuza kuwa ni fursa. Huyu amesema hili, kama hili limeweza kuwa kwa kule, kwani hapa lisiwe? Tunajaribu kufanya kwa njia mbalimbali. Nataka niwaambie tu kwamba msivunjike moyo. Serikali yetu ni sikivu na inafanya kila aina ya njia kutusaidia kutukwamua. Hakuna mtu ambaye anampendelea mtu wake awe hana ajira. At the end, kakaangu mwenyekiti, ukiangalia Zanzibar we are all related regardless ya politics, regardless ya kitu gani, ushanifahamu? Unaweza ukawa Muhindi lakini ukawa ni ndugu yangu. Ndio Zanzibar ilivyo. Na Bahani huyu hapo ukiona ndugu zake wengine hata huamini kama ni ndugu zake, lakini ndugu zake, na hiyo ndio tulivyozaliwa. Lakini at the end, nini kinachotupa sisi kusimama ni Uzanzibari wetu. We have to love our country, we have to love our people. Tuta succeed pamoja, tutafika sehemu ambayo ni salama. Baada ya hayo, naomba kuwasilisha.
Jazakallah khair Bwana Juma, asante sana kabisa. Najua pia kwamba kuna watu wangependa kuzungumza zaidi hapa, lakini naomba radhi sana kwamba muda hautoshi tena. Babu, nakuona unawasha mic.
Kwa Bwana Mohamed, samahani, naomba radhi kidogo kwa majibu niliyoyapata.
Ah, dakika moja haya, dakika moja.
Dakika moja nipe kwa sasa. Najua huu mjadala mtamu, Sheikh Mohamed, mtamu sana, na mimi umekuwa niko very interested kusikia masuala kama haya, kwa sababu sisi Wazanzibari alhamdulillah tumepewa imani ya dini na huwa tuna base, hasa watu hao diaspora wanaozungumza, Bwana Juma akawazungumza hapo, tuna base kwenye misikiti, vyuo, kusaidia hivi, kusaidia hili ni mojawapo katika hayo mambo ya kheri tunayotaka, kwa sababu ukimtoa mtu katika madhambi au katika masuala hayo ya madawa ni moja la sadaka jaria ambayo tunaiomba. Sasa mimi ningeomba Bwana Juma au Nadia, mnasikia, kwa sababu Nadia akazungumza vizuri kuhusu suala lake la hiyo jumuiya ambayo hawana sapoti, hawana hivi. Kwa hivyo katika haya mazungumzo yanayozungumzwa humu, kwa sababu hizi club house ndio watu wanapata kufunuka masuala kama haya. Sasa mimi upande wangu na maanake niko tayari kujitolea, kwa sababu mimi sitaki kwenda kubezi kwenye mambo ya politics. Kwa kusema kweli, mi mtu msikilizaji tu wa mambo ya siasa ninavyozungumza, lakini hasa likija suala the reality la kusaidia watu ambao wako katika masuala kama hayo, basi nitakuwa niko mstari wa mbele, si nitaondoa kama wewe Bwana Juma alivyosema, tuweke Uzanzibari wetu mbele, tusiweke chochote. Sasa tutazungumza hapa siku zote, tutaliana vidole, tutafanya hivi, tutakwenda vile, lakini sasa tutafute njia mbadala ambayo itakaweza kusaidia. Mi ningeomba Bi Nadia na Bwana Juma ukutana nao, si lazima mimi, hata watu ambao mnawafahamu nyinyi wa diaspora, ili tuunganishe haya masuala. Vipi tutasaidia masuala haya? Mimi nimetoa mifano miwili mitatu, kwa sababu ndo kama hivyo unaosema, tushaishi ughaibuni miaka mingi, karibu 35 years niko huku, najua kina Bin Haidar wao wako zamani, lakini na sisi tunayafahamu haya masuala. Sasa tufanye njia gani ya kuisaidia serikali yetu? Sitaki kuna mambo ya siasa, we gotta have to do something now kabla haya mambo hayajawa. Kwa hivyo ndio nilikuwa nataka muongozo gani tufanye, au nyinyi katika vichwa vyenu mna pointi gani mmeitarget Tufanye ili diaspora ipate kusaidia, kwa sababu katika masuala yote yanayozungumzwa diaspora sijawahi kulisikia suala hili la mambo ya ndonga kuzungumzwa. To be honest, sijawahi kuliona au kulisikia linatakiwa na ufumbuzi. Watu wanapeleka madawa, watu wanapeleka vitanda, wanajenga misikiti, wanajenga vyuo, lakini hili sijaliona kupewa kipaumbele. Kwa hivyo humu katika gumzo la Ghassani ndo lizae matunda ya masuala haya. Jamani, mimi ningeomba kwa hisani zenu mliokuwako hapo mutufanyie na Bwana Mohamed chini ya uongozi wako wa nini na Hilmi ananisikia hapo. Kwa hiyo tufanyeni mfumo fulani au jumuiya hiyo ambayo itakayosapoti pale Zanzibar kwa Binadia na Bwana Juma kwenye wizara yake ya makamu wa kwanza wa rais. Hilo ndo nilikuwa naliomba mimi, nafikiri sijui nimeeleweka au kama sijaeleweka nitaulizwa zaidi ili nipate kujibu. Asante Bwana Mohamed kwa kunipa dakika moja, samahani lakini.
Jazakallahu khair, bila samahani bwana wangu, hakika ulilisema la maana sana sana kabisa, na kama singekupa bila shaka tusingepata hiki ambacho umekizungumza. Naamini kwamba Bi Nadia hapa, kaka yetu Musa ambaye ana taasisi ya kuwasaidia hawa ambao wanajaribu kuacha na khatibu hapa yupo na bwana Juma mwenyewe ambaye yupo katika mamlaka ya serikali. Nadhani tunaweza kuwasiliana baada ya hapa tukapanga kuzungumza baina yetu, bwana Babu hapa, Bwana Juma, Khatib, Musa, Nadia, tukalizungumza hili na inshallah tukaweza kufikia suluhisho, njia ya kuunganisha. Na kusudia bwana Babu hapa anataka njia ya kuunganisha baina ya diaspora na jamaa ndugu zetu huko nyumbani. Taasisi ambayo anaiongoza Bwana Juma, awali yupo Bwana Juma, taasisi ambayo ipo Musa, Nadia na wenzake na kina Junaid, halafu tuangalie namna ya kuweza kusaidiana. Nadhani hilo ndio inshallah tufanye.
Sheikh Mohamed, nizungumze dogo tu hapo.
Tafadhali, tafadhali, dakika moja.
Labda nimwambie mzee wangu Bwana Babu, mimi ni muumini kwamba katika hili swala kwamba wako watu ambao wanataka kutusaidia kwa njia moja au nyingine, sisi mikono yetu iko wazi. Labda ni mtoe wasiwasi tu. Last week no la, last month nilipata bahati ya kukutana na mama mmoja simjui, yani sijawahi kumuona, lakini nilikutana naye kwenye function moja, akanisikia nilivyozungumza, akaja Kidimni, nikamuonesha mazingira. Ni Mzanzibari, asili yake ni Malindi, lakini anaishi Marekani. Nikapata jina lake nitakwambieni. Huyu mama yeye ametaka nimwandikie changamoto zetu ambazo tuko nazo as a government, na moja ya changamoto kwamba nikamzungumzia mambo mengi, lakini pia nikamzungumzia namna gani ya sisi government tunahitaji kufanya sisi kama sisi, lakini na kuzisaidia taasisi kama hizi ambazo wako nazo ndio ya dada zangu akina Nadia na kina Junaid. Kwa hiyo nimwambie Bwana Babu kwamba we are open na atavyotaka sisi tuko tayari kumsikiliza, kusaidiana, sababu at the end we all tunajua kama tunachofanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu anaenda kutulipa baadaye katika malipo ambayo ni ya kheri. Kwa hivyo sisi tuko open na awe free, wala sio issue ya kucriticize. Mimi siko yani kwenye huko, na napenda mtu ambaye akinicriticize kwa sababu ananifundisha na ananiambia una gap hii, fanya hivi, acha hili. Kwa hivyo mimi niko very open na wala asisumbuke na toni yangu. Unajua kidogo uzungumzaji wangu kidogo ni wa kijeshi jeshi, kwa hivyo anistahimilie, lakini sisi tuko mikono open na hilo tumehamasishwa kwamba tuwapokee whoever comes ambaye anakuja na positive mind tuipokee, kwa sababu at the end tunajua inanufaisha Wazanzibar. Tunaomba kuwasilisha.
Asante sana kabisa kakaangu Juma Zuberi. Kama nilivyosema kwamba bila shaka mtapata muda pengine kando ya hapa kuzungumza na mtashare nambari za simu na nini. Nadhani kwamba tutalizungumza kwa undani zaidi hili baina yetu pamoja, ili muweze kujenga hiyo mafungamano ya ndani kabisa ya kuweza kushirikiana. Nashukuru sana sana kabisa. Khatibu ndugu yangu, naomba utufungie. Ndani la kuongeza kama sija Khatibu atufungia.
Napenda kutanguliza shukurani kwa moyo walioonyesha watu kwamba sauti zetu kumbe zinasikika na zimepaa na kumbe hatupotezi kitu kwa hichi tunachokifanya. Kwa hiyo kama alivyotangulia kusema kakaangu Juma kwamba milango iko wazi na kwetu sisi iko wazi, na wewe Mohamed tutakuchagua kwamba sasa utatuunganisha sisi na wale ndugu zetu ambao wako nje ya nchi. Sisi tu, mi nakujua na kuamini, kwa hiyo tutapanga namna gani tutafanya tuweze kuungana nao na tunaweza kusaidiana vipi. Asante.
Jazakillahu khair. Na Khatibu, tufungie ndugu yangu.
Naam, mimi sijui hata niliseme lipi, nilimalizie lipi, lakini nitoe shukurani kwa washiriki wote. Namshukuru msolidi wangu Bwana Nabahani kwa mada hii nzuri ambayo imeleta kijasho kidogo.
Lakini naomba nimshukuru kwa namna ya pekee, kwa namna ya pekee kabisa Bwana Juma Zidi amekuwa akiendelea kuvipa maana zaidi pia vipindi vyetu na washiriki wote kwa ujumla, lakini namna ambavyo hatumkosi katika karibu kila kipindi kuanzia kipindi cha mwanzo alivyoanza kushiriki, na amekuwa na michango mizuri mizito ambayo inatuweka mahala pazuri kwa kweli. Kwa ujumla mimi niseme nawashukuru wote na tukutane tena wiki inayofuata. Inshallah, mubaki salama, muwe wazima na usiku mwema.